Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day for teachings.
Tunapokuja hivi,
Whenever you come this way,
mtumishi wa Mungu ametayarishwa,
normally the servant of God has been prepared.
ameshapewa mafundisho kwa ajili ya roho zetu na miili yetu pia.
He has been given the teachings already for the sake of our souls and our bodies too.
Kwa hivyo tuwe tayari kwa kusikiliza.
So let's be ready to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuja kwetu kanisani ni jambo la busara.
So our coming to church, something so precious.
Mungu ndiye aliyesema wala tusiache kusanyika pamoja na kushirikiana, kwa kuwa sadaka kama hizo ndizo zipendezazo Mungu.
It's God who said, lest you do forsake assembling together and having fellowship. For such offerings are what pleases God.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yuko tayari, yeye amekwisha kupewa neno la kutuambia, neno la kutuambia, la kutusaidia maisha yetu.
So the servant of God is ready. He has been given a word already to minister to us. The word to minister to us and help our lives.
Tuwe na ile njaa ya kusikiliza, tuwe na ile njaa ya kusikiliza, tukijua ya kwamba maneno anenayo yeye hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu wa Mungu wa mama mwanzilishi, ndiye ampaye maneno hayo ya kutusaidia sisi tuyapokee, na uchukue lilio lako.
Let us be hungry to listen and be hungry to listen, knowing that the words he's ministering don't come from his own soul. They come from God. God of the founder mother is the one sending the word to him to help us. Let's receive the word. And you take what belongs to you.
Usiseme kama fulani angekuwa hapa leo
Don't say if so and so could be here today, he could be saved.
angeokoka yeye. Unaona ya mwenzako yako yataonwa na nani?
You see what belongs to someone else, but who will see your own side too?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukija kanisani tena ni kwa faida yako.
But once you come to church, for your own benefit, you listen and take what belongs to you and go with the same, because that is what will benefit you.
Sikiliza, uchukue kile kilicho chako uende nacho hicho, maana ndicho kitakachokufaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari na neno amekwisha kupewa, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
To be very short, because the servant of God is ready, he has been given the word. We bow down our heads that you give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru kwa kila uliyemleta, hata wale ambao wako njiani. Bwana, ondoa vizuizi na vikwazo vyovyote vile barabarani, ili ukawalete Bwana waje wasikie neno la uzima ambalo Bwana umempa mtumishi wako jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Neno linakuja pale pale, linatembelea kila mtu.
The word is coming right there and moving to everybody.
Chukua kilicho chako kikakufae.
Take what belongs to you. That's what will benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us. Then you tell us all God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema Mungu wetu ametupa. Sitaacha kusema ni kukumbushana kila wakati,
I won't forsake saying, reminding ourselves every time, because
kwa sababu ni mbali tumetoka,
we've come from very far
ni mengi tumeambiwa,
and we've been told a lot.
tumefunzwa, mengi tumeonywa kwayo,
We've been taught, we've been warned in so many areas
ambapo kama mwanadamu hutunza na kuyaweka moyoni,
that if a human being could be keeping all this in his heart,
ingekuwa haina haja ya kuja kanisani.
there could be no need of coming to church again.
Kila mmoja angekuwa na shughuli zake tu.
Everybody will be working on his own errands.
Neno la Mungu limeandikwa moyoni mwake na naenda kwa hilo.
Because the word of God is creeping in his heart, then he walks in the same.
Tuje tufanye nini tena?
Then we come and do what else in church?
Tangu uokoke, tangu niokoke mpaka leo.
From the time we were all saved, even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu moyo wa mwanadamu
But because a human heart
iliandikwa ni msahaulifu,
was written to be so forgetful,
ndio maana hata mtumishi wa Mungu Musa aliambiwa
that's why the man of God, Moses, was told,
kila Sabato uyanene haya.
every Sabbath day talk this.
Na amri zilikuwa si nyingi, ni 10 tu.
And the commandments were only 10.
Lakini akaambiwa kila Sabato usisome kwenda tu kila Jumapili.
But he was told every Sabbath day, you read them every Sunday.
Kila Jumapili usimame na usome.
Every Sunday you stand in front and speak this.
Wakumbushe kwenda tu.
Remind them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akashika hivyo.
And he truly did the same.
Na tabu hii yote ni ya nini?
Why all these problems?
Tabu hii yote ya kukumbushana maana yake ni nini?
Why reminding everyone it every time?
Hii tabu yote ni ya kazi gani?
Why all this labor reminding each other?
Tunatafuta nini?
What are we seeking for?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni kula na kunywa au kuvaa na kulala mahali pazuri?
Is it meat and drinking? Or sleeping in good places and dressing good?
Hata wasiomjua Mungu wanalala pazuri, wanakula, wanakunywa.
Even those who don't know God have all that stuff to them.
Lakini sisi tunatabika nini?
But for us, why are we laboring?
Maana hata mataifa wasiomjua Mungu wanakula, wanakunywa, wanavaa vizuri hata kuliko sisi.
Because even the heathens who don't know God, they eat, drink, dressing well than us.
Sisi tuna tabu gani kuja kila wakati kusikiza la Mungu? Tunatafuta nini?
Why should we labor every time coming and listening to the word of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mkristo chini ya jua mpaka ujue tabu hii yote ni ya kazi gani, watafuta kitu gani.
And a Christian under the sun, it's until you know all this labor for what? What are you seeking specifically?
Kama ni kupona, hata duniani njia za kupona ziko.
Be it healing, even in the world, there are so many ways to heal you.
Ziko.
There are so many ways to heal you.
Je, twaje kutafuta kupona tu?
If you're just seeking for healing, even if it means healing, outside in the world, there are so many ways to heal.
Hata kama ni kupona huko duniani njia ziko, na kwa imani yao wanapona, kwa imani yao wanafanikiwa, kwa imani yao wanafanikiwa, wanapona.
And by their faith, they are healed. By their faith, they prosper. By their faith, they prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sisi tunatabika nini?
But why are we laboring?
Tunautafuta ufalme wa mbinguni.
We are seeking for the kingdom of heaven.
Tuna kitu tunakitafuta.
There's something we are seeking.
Amen.
Amen.
Twautafuta ufalme wa Baba Mungu ambao bila utakatifu huwezi kuingia.
We are seeking for the kingdom of the Father God that without holiness you can't get to.
Kwa imani tunaamini ya kwamba kuna kuishi milele na milele baada ya kuondoka duniani.
By faith we believe that there's living forever and ever after leaving this world.
Na hicho ndicho kitu tunakitafuta.
And that's what we are seeking for.
Ndio maana tuna tabu hii yote.
That's why we are laboring all this time.
Na Mkristo usipojua hilo,
And once a Christian, if you don't know that, you live right here,
utaishi humu kutafuta vya duniani,
seeking the material stuff of this world,
ujae wivu na uchungu
and be full of bitterness and envy,
wa humu wokovuni,
right in salvation,
uchungu na
bitterness
kwa ajili ya vya duniani hujavipata.
because of the wealth of this world you've not attained it.
Wakati huko duniani kuna njia nyingi za kuvipata.
At a time, there are so many ways in the world to attain.
Humu tumekuja kutafuta nini?
What have we come to seek in here?
Haleluya.
Hallelujah.
Kutafuta ufalme wa mbinguni
Seeking for the kingdom of God.
ambao chuo kinasema bila utakatifu huwezi kuona.
Whereby the Bible says without holiness you can't see it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukijua hilo utajihadhari kila wakati.
That's why once you know this, you'll be cautious every time.
Utajihadhari kila wakati na dhambi.
You will be cautious every time.
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because there's no one who knows the time or the hour.
Amen.
Amen.
Na Mkristo mpaka ujue hilo.
As a Christian, you must know this.
Na ajuaye hilo na mwenye nia ya kutafuta ufalme, hata njaa ikaja, hata akachelewa mema, hata akalala kwa makaratasi au ni kwa udongo, yeye anatafuta amani na watu.
And one who knows this, and one with a motive to seek the kingdom, even if hunger comes, even if he'll be led to good things, even if he sleeps in polythene papers or in a muddy house, he's seeking peace with everybody.
Maana anajua hata nikalala kwa gorofa, si kwamba hayo mema siyaombe, lakini anajua hayo hata nikawa nayo hayawezi kuniingiza ufalme wa mbinguni.
Because he knows even if I sleep in a story building, it doesn't mean you should not pray for those things. But he knows even if I own this, they can't take me to heaven.
Lakini hata pale kwa udongo pale, hata pale kwa karatasi pale, hata pale chikoo la mti pale, mradi hajafika kwa yale mema, utamuona ana amani.
But even in the muddy house, in a polythene covered house, under the tree you are, so long as you've not attained the good things, you'll see him with peace.
Amen.
Amen.
Anatafuta amani na watu.
He'll follow peace with everybody.
Utamuona na furaha kwa Mungu wake.
You'll see him delighting himself in their God and is contented in all that.
Anakule kuridhika na hayo yote. Si kwamba uridhike na manyonge, lakini ana amani kwamba hata japokuwa katika dhiki hii,
It doesn't mean you should be happy with weak things, but he has peace that even if in this tribulation,
si kwamba itanizuia kuingia katika ufalme.
it doesn't mean it will block me from getting to the kingdom of heaven.
Mradi unakaa kwa la Mungu, utamuona mtu kama huyo ana amani na furaha na amani na watu wote, maana ana matumaini ya kumuona.
So long as you abide in the word of God, you'll see such a person in peace and happy, peace with everybody, because he has hope to get to the kingdom.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo karibuni sana, ni jioni njema ya kukumbushana.
So, welcome aboard. It's a good evening to remind ourselves.
Ukiona umepewa kupumua mpaka saa kama hii, ni kumshukuru Mungu.
If you see you've been given to breathe even this minute, you ought to thank him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumshukuru Mungu wetu.
You ought to thank God.
Ni nafasi amekupa.
It's a chance he has given you.
Dhiki iko chini ya jua, kupungukiwa kuko,
There's tribulation under the sun. Our deficiency is there too.
kukosa mema kuko, lakini wenye matumaini ya ufalme wa mbinguni, hayo hata yakaja, hata upungufu ukaja, hata dhiki gani ikaja, utaona wanafurahi siku zote kwa Bwana.
Lack of good things is there too. But those hoping for the kingdom of heaven, even if those come, even if deficiency comes, whatever tribulations comes around them, you'll see them happy all the days.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaamini moja, mabaya yakija fikiri, na mema yakija furahi.
They believe in one. When evil comes, you meditate. And when good things come, you merry.
Haleluya.
Hallelujah.
So tunaamini ya kwamba, tusomee Warumi 5, anza hapo kwanza hapo.
So, we believe that. Read Romans 5. Start from verse 1.
Wanaomtumainia Bwana hata dhiki ikaja,
Those who trust in the Lord, even if tribulation comes,
wamesimama kumtumainia Mungu.
they are standing trusting in their God.
Wanajua dhiki hii
They know this tribulation,
kuna jaribu, naweza kuwa ni Mungu anatakia mema.
there's a temptation. Maybe God wishes me good.
Utaona wametulia.
You'll see them settled.
Kesho Mungu anawafanyia mlango.
Tomorrow God makes a gate for them.
Utaona wakianguka mji ule,
You won't see them falling down and getting to other streets, going to extra spaces.
wakiingia mji ule, wakienda kule, hata watafanana kama hawana shida,
They'll sound like they don't have any problem with them
maana wanamtumainia Mungu wao.
because they trust in their God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wametulia.
You'll see them settled.
Utafikiria labda wamejaa kila kitu.
You'll think maybe they are rich of everything.
Wamtumainiao Mungu wao, utaona wametulia, hata kama dhiki iko, hata kama mabaya yako, hata kama upungufu uko, utaona wametulia.
Those who trust in their God, you'll see them calm in tribulation, even if there's evil around them, even if deficiency is, you'll see them calm.
Utasikia kesho wanashuhudia, tunashukuru Mungu,
You'll hear them tomorrow testifying about this and this.
nilikuwa na ninyi, lakini nilikuwa na upungufu ule, nilikuwa na mapungufu yale, lakini kwa imani Bwana Mungu wa amenifungua, amenitimizia haja za moyo wangu.
I was with you, but I had this deficiency with me. I had these deficiencies with me. But by faith, the Lord God of has delivered for me and accomplished for me my heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
So wengi hawataki dhiki dunia hii,
So, many don't want tribulation on this earth.
hawataki kupungukiwa,
They don't want to get to deficiency.
na ni kwa sababu hawaelewi ufalme wa mbinguni nini.
And it's because they don't understand the kingdom of heaven.
Lakini waaminio Mungu wao,
But those who believe in their God,
hata haya yakija hayawatingishi.
even if this come, it will never shake them. Read for us
Tusomee kuanzia mstari wa kwanza,
from verse 1.
Warumi 5, anza kwanza, uendelee huko chini.
Romans 5, verse 1 downwards.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini alitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Basi
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand, and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
haleluya.
Hallelujah.
Anasema tukiisha kuhesabiwa haki
He says, once we are justified
kwa imani kwa njia ya Kristo Bwana wetu,
by faith through Jesus Christ our Lord, By faith, you'll attain to be justified.
Kwa imani tafikia kuhesabiwa haki. Sina haki leo, lakini aaminie Mungu kesho atafikia haki.
I'm not righteous today, but on believing in God, tomorrow he'll attain the righteousness.
Kwa imani tukiisha kuhesabiwa haki,
By faith, once we are justified,
tukisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya imani katika Bwana Yesu,
through faith, we have peace with God through faith in our Lord Jesus Christ.
ambaye yeye kwa neema yake
Through him, by his grace,
tumefika mahali tulipo sasa.
we've got to the stage we are right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambaye yeye kwa neema yake Bwana Yesu ndio tumefika hapa tulipo sasa hii.
One whom by the grace of the Lord Jesus, we've come to the stage we are right now.
Baba yetu mwanzilishi aliyaona haya kwa imani, na mama yetu mwanzilishi wanakaa kwa madebe ya samli,
Our founder father saw this by faith, and our founder mother too. They sat on tins,
kwa mikwaju chikola mkwaju, kwa makarakana ya workshop huko,
under the trees, in workshop places.
wakienda kinyesi kiko hapo, wengine wamefanya haja kubwa hapo, lengo kuwazuia wasije wakaabudu.
At times people relieve themselves on that ground, hindering them not to come and worship.
Baba mwanzilishi anazoa na kutupa,
The founder father could clean the area and worship,
lakini akaamini Mungu wake,
but he believed in his God.
na kwa imani ndio tumefika hapa.
And by faith we've come to this end.
Kwa imani yake ndio tumefika hapa.
By faith we've come to this end.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumefika kuhesabiwa haki kufikia haya tunayoyaona kwa imani.
We've been justified to this stage by faith, seeing all this.
Akafika wakati akaacha watoto wasiende shule mwaka mzima.
It got to a point his children could not go to school the whole year.
Mwaka mzima watoto wasiende shule.
The whole year his children didn't go to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa imani, kwa imani tumefika hapa tulipo.
But by faith, we've come to this end today.
Kwa imani tumefika hapa tulipo.
By faith we are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wewe wataka leo tayari uone mema, uokoke leo uone lile.
Now you want to see good things today? You want to be saved today?
Kivipi?
How does that happen?
Ndio nikasema juzi niwaambie ndugu na wadada, sisi tu jamii ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, jamii tu jamii ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, jamii, sisi ni jamii, jamii tundugu, jamii katika
That's why I said the other day, we are a family of Miracle Revival. Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church Fraternity, a fraternity of miracle, revival, fellowship, Pentecostal Church. We are a family. A family. We are brethren, a family
family ya Miracle Revival Fellowship,
in the Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church family.
jamii.
A family.
Na tuna ndugu zetu
And we have our brethren
waliobeba mzigo huu, hata kuacha kusoma mwaka mzima, ni watoto wa baba na mama mwanzilishi.
who carried all this burden and not going to school the whole year. That's the children of our founder parents.
Amen.
Amen.
Wanajua uzito wa mtu anayetaka kuanza injili ni nini.
They know the weight of one who wants to start the gospel.
Walibeba huo mzigo,
They carry that weight
hata kukaa bila kwenda shuleni hawakunungunika, hawakusema baba ni kwa nini na mama ni kwa nini, hata wajidhuru.
and staying without going to school. They didn't murmur. They didn't question their fathers. They didn't question their mother. And even harm themselves.
Wangejidhuru na kukaa chini na kutisha kujifunga kamba au nini kama ni hivyo.
Would they have dared their parents?
Pengine baba yetu angesema, ela ni Mungu ndiye amenituma, mbona tabu hizi, mbona hata watoto wajinyonge?
Maybe our founder father would have said, is it truly God who has sent me? Why all these problems? Why should my children strangle themselves?
Lakini kwa imani wakatulia.
But by faith, they settled.
Ndio baba wakapata moyo,
That's when he got the encouragement.
hata watoto wametulia, hata hawajidhuru, hata hawatukani, wamekubali.
My children are settled. They are not harming themselves. They are not insulting me. They've accepted.
Akapata imani ni Mungu ameniita.
He got the encouragement God has called me.
Je, ndugu kama hawa tuwapendeni tena kupita kiasi.
Such a people, let's love them exceedingly.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya
Hallelujah.
kabisa. Hata watu wakiondokewa na baba na mama huko duniani huko, wakiondokewa na baba na mama, wameachwa na dada mkubwa, ndugu mkubwa, utaona yule dada mkubwa yule ndiye anawaambia msiende huko,
Indeed. Once you leave, your parents leave you outside in the world. Once your parents leave you in the world there and left with the firstborn brother, or you'll see their sister telling them, don't go this side.
wanamuita mama yetu.
They call her their mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sisi nasi mama yetu yuko hapa, dada mkubwa.
That's why for us too, our mother is here. Our elder sister.
Na ndiye dada yetu mkubwa tumeacha.
Now this is our elder sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengine wako humu.
And the rest are right in here.
Hata mimi leo baba ameenda, mama aliondoka juzi.
I to my parents have left.
Naona ndugu zangu nikienda nyumbani wananiita baba umekuja.
When I go home, my siblings normally call me their father.
Kwani mimi ni baba yenu? Na dada yangu pale ndiye ameuguza mama mpaka akaondoka.
And I have my sister who nursed my mother till she passed on.
Ninampenda sana.
I've really loved her.
Maana mama hata angeondoka mapema, lakini yeye nilipomwambia acha kazi zako za kuuza matunda Mombasa, njoo ukae na mama hapa.
Because my mother would have passed on earlier. But I told her, you come and nurse our mother here.
Takachofanywa mlango nitaleta.
Whatever will happen to her, I'll bring for you.
Basi naye amemtunza, na nashukuru Mungu alimjalia imani kubwa.
So she has taken care of my mother. And I thank God the founder, she had very great faith.
Kama si Mungu huyu, maana yeye ni mwongofu wetu na imani yake ni kubwa sana.
It were not for this God. She's our member. And her faith is so great.
Alikuwa anaweza kaa na mama, na mama hali yake, lakini hawaambii watu hapo kwa mji, amenyamaza.
She would stay with my mother. And my mother's condition, but people don't know in the homestead.
Amenyamaza.
She's just quiet.
Nikienda ananiambia, basi juzi mama alikuwa mbaya, lakini hata sikupigia simu.
When I go there, she'll tell me, the other time it was not good. In fact, I didn't call you.
Mimi nilimuombea nikaamini.
I really prayed for her.
Yaani huyu ana imani kubwa dada huyu.
You know, she had very great faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashangaa nikienda nyumbani sema baba amekuwa.
I'm surprised when I go home, they call me their father.
Baba, basi naitikia, lakini sasa kwani ni baba?
I respond, but really?
Yeye naye anatambua mimi.
She also recognizes that.
Kwa hivyo tupendane.
So, we love one another.
Tupenda?
We love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uko Mkristo hutaki dhiki,
That's why you're here as a Christian, you don't want tribulations.
hutaki upungufu, wataka kila kitu kijae kwenda kwenda kijaa kwenda kwenda.
You don't want deficiency. You want everything to be full in measure.
Utamtenda Mungu dhambi.
You'll commit sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema dhiki, dhiki, dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
He says tribulation, tribulation, tribulation worketh patience.
Saburi ya maana yake moyo mkuu wa subira wa kuvumilia.
Patience, that means a very stiff heart to persevere and be patient.
Na saburi kazi yake ni kufanya moyo unakuwa thabiti.
And patience, that is, makes your heart to be very firm.
Dhiki ije maishani mwako, upungufu uje maishani mwako, na ujaliwe kuvumilia saburi hata uvuke.
When tribulation comes in your life, and deficiency to come to your life, and being able to be patient, and even cross over,
Unasikia umepewa ndigi mpya.
you feel you've been given new tenacity. You know, the firmness in your heart.
Uthabiti wa moyo. Na uthabiti wa moyo kazi yake ni kutia mtu tumaini.
And the firmness of heart, the work is, it gives you hope.
Na tumaini, anasema na tumaini halimfanyi mtu atayarike.
And hope, he says, hope doesn't make anybody be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaibike na unamtumainia Mungu.
Be ashamed, yet you hope in God.
Umevumilia dhiki,
You've been patient in tribulation.
umelala kwa makaratasi, tena hapo ndani ukamtukuza Mungu, imo nguvu, imo nguvu.
You've slept in a polythene papers. Then in here, you still glorify God. There's power and wonderful power.
Amen.
Amen.
Utatayarika, utakuja lala mahali pazuri.
You won't be ashamed. You'll come and sleep in a nice place.
Hapo ndani, hapo hukunungunika, hapo ndani
In there, you didn't murmur.
moyo wako ulikuwa thabiti hapo kwa makaratasi hapo.
Your heart was very firm in your polythene papers.
Tena hukusema Mungu yuko wapi, hukunungunika watu mbona hawanioni.
Again, you didn't question God. You didn't murmur against people.
Hapo hapo ukawa thabiti wa imani, ukamtumainia Mungu hapo hapo.
Right there, you were very firm in faith. You still hoped in God right there in polythene papers.
Amen.
Amen.
Anasema hutatayarika,
He says, you won't be ashamed.
hiyo aibu itaondoka, kesho utafurahi.
The shame will go away. Tomorrow you'll be happy.
Ndio wengi hamtaki dhiki.
That's why many don't want tribulations.
Dhiki kazi yake, dhiki kazi yake.
Tribulation, the work of tribulation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya dhiki ni nini?
Tribulation
Ni kuleta saburi.
worketh patience.
Na kazi ya saburi ni kuufanya moyo uwe thabiti.
And patience, it makes your heart to be very firm.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni kutia tumaini.
And the firmness of heart brings hope.
Na kazi ya tumaini haimfanyi mtu akatayarika.
And hope doesn't make anybody be ashamed.
Tusomee.
Read for us.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki Kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini alitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Basi.
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand, and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
hiyo ndio kazi.
That is the task.
Ndio muwe humu mjue mema yako na mabaya yako.
That's why be here, knowing good things are there and also failures are there.
Ndio wiki hii tumeamushwa na Mungu mwenyewe tujue ya kwamba tuko duniani.
That's why this week we've been woken up really. We should know that in this world,
Maana wengine hula na kunywa, hula na kunywa hata wakasahau.
because normally some eat and drink and even forget.
Tumeamushwa huko huku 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 huku.
We've been woken up in all the areas.
Anasema amkeni, duniani si kwenu.
He says, wake up. You don't belong in this world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tumeamushwa.
We've been woken up.
Kwa hivyo muwe humu watu wenye pendo kuamini yote.
So, be here. People with the love believing in both.
Kitu kikubwa na silaha kubwa tukiwa familia ili tumshinde shetani ni kupendana.
The greatest and the greatest armor, once we are family, for us to overcome the devil, we ought to love one another.
Watu wapendanao, mahali penye watu wapendanao utaona hakuna chuki, hakuna fitina, hakuna kudharauliana, kuna kuhesabiana bora, kuna kutiana tumaini, hakuna maneno ya kuvunjiana moyo, hakuna kuwaziana mabaya.
People love each other. Where people love each other, you'll see there's no hatred, there's no discord, there's nothing like disrespecting each other. We esteem each other worthy and encouraging each other. There's nothing to discourage the other. There's nothing like thinking ill upon each other.
Lakini ukiona mahali watu wako, mji wako watu, lakini huyu anadhulumu mwenzake, huyu hana amani na yule, huyu anatendea mwenzake mabaya, huwa ni watu ambao hawana kupenda.
Hallelujah. But when you see where people are, a family where people, but one is oppressing this, one has no peace with this, and thinking ill upon each other. Normally these people don't love.
Ndio sisi tukiwa jamii, silaha kubwa ili hata shetani aogope ni tupendane.
That's why once we are family, the greatest weapon for the devil to fear is loving one another.
Pendane.
Loving one another.
Lakini ukiona mahali watu wako, lakini wasikia yule ameenda mpango wa kando, huyu ameingia guest kule, na ukisikiza yule ameingia naye guest na ni ndugu moja, hata si mtu wa nje, ni watu wameingia kuchukiana.
But when you see in an area where people are, but you see this one has gone to, one has gone to the guest house, and when you listen, whoever they've got to the guest house, one family, not one from outside. These are people who have hatred in themselves.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mahali watu wanapendana, utasikia maneno kama haya.
Where people love one another, you won't hear such issues like this ones here.
Hakuna maneno kama haya.
There's nothing like this report.
Hata mwingine akaingiwa na pepo akayaleta kwa ndugu, mtu ambaye ni ndugu, atamwambia sasa, hayo usemayo yametoka wapi?
Even if one has a demon and brings to a brother, he'll tell him what you say, where has it come from?
Utaona amemtoa mwenzake pepo, na ni kweli.
He'll be casting a demon out of the other.
Na kuuliza hayo unayoyaanza yanatoka wapi?
I'm asking you, what you are starting right now, where does it come from? Okay.
Unisamee dada.
Oh, forgive me then.
Nisamee ndugu, nisamee dada.
Just forgive me, brother.
Amemuokoa mwenzake.
He has saved his colleague.
Je, hayo unayoyasema ndio tunavyofundishwa na pasta wetu?
Now, what you're speaking here, is it what you are taught by our preacher?
Tuona amemtoa mwenzake pepo.
You will see him casting the demon from his member.
Lakini ukiona hata ni ndugu amekuja anakuambia twende msituni, unasema
But when you see a brother coming and tell you, let's get to this bush, you say yes.
ni mahali watu wameingia kuchukiana, hawana kupendana, ndio wanaangamizana sasa.
This is a place where people hate each other. They don't love one another. That's why they're destroying each other.
Amen.
Amen.
Lakini mahali watu wanapendana,
But where people love one another, okay,
dada, hayo umeyaleta yanatoka wapi?
sister, what you brought here, where does it come from?
Na ndugu, hayo uliyoleta
And brother, what you brought here, where does it come from?
amemuokoa ndugu jirani yake.
You've saved your neighbor here as a brother.
Amen.
Amen.
Amemuokoa.
He has saved him.
Utaona pepo amemtoka ndugu, amemtoka dada.
You will see the demon being casted from this brother or this sister.
Lakini watu wasiopingana,
But people who don't oppose each other, when you bring discord, you engage yourself.
huyu akileta fitina ni ndio, huyu akileta manunguniko, haya ni kweli, ni kweli, na hivyo unavyosema ni kweli.
When you bring murmuring, you involve yourself.
Hata nilikuwa naona, hata mimi nimechunguza nikaona kweli kuna maneno.
What you say is very true. I used to see that. I spied and knew it's very real here.
Ni mahali watu hawapendani, wanachukiana.
These are people This is a place where people hate each other. They don't love one another.
Mahali watu wanapendana, hata ndugu akileta maneno yaliyo kinyume na vile na ya mji huo, tamwambia hawe, haya ni yapi umeyatoa wapi haya?
Where people love one another, even if a brother brings issues contrary to that home, they'll tell him, no, where have you brought this from?
Fitina hii umeitoa wapi?
This discord from where?
Wanakuonyana.
They warn each other.
Amen.
Amen.
Tena wanakusameheana hata mwingine hakosa mwenzake.
Again, they forgive one another forward.
Kwa sababu gani?
What is the reason behind?
Ni jamii wako, lakini wanakupendana.
This is a family here, but they love one another.
Pendo halimfanyii jirani mabaya.
Love doesn't work evil to the neighbor.
Mimi wiki hizi zote na neno pendo tu.
All this week I have the topic love.
Pendo halimfanyii jirani mabaya.
Love doesn't work evil to the neighbor.
Hata watu wakioana na wapendane,
Even if people marry each other not loving one another,
utaona hata mwenzake akakosa,
you'll see even if the partner is wrong,
hawana vita.
if they love one another, they won't fight.
Hata utaona yeye aliyekoswa, maana dada amejikwaa, atamwambia pole dada.
You'll see one wronged because the wife has stumbled somewhere. He'll say, sorry, my wife.
Utaona ni dada ndiye ametamka yasiyo ya kufaa kwa ndugu, kwa sababu ndugu ana upendo,
You'll see the wife has slipped off in the tongue because a brother has the love.
atamwambia dada pole pole
He'll tell his wife, sorry, my wife.
pole sana.
Sorry, sorry so much.
Yeye ndiye anajisikia nimemkosesha huyu, hata haya atamkayo ni mimi ndimi, pole sana.
He's the one feeling, I've misled this person. Whatever she's uttering, I'm the one who has misguided her. Sorry.
Utaona hata yeye ambaye ameingiwa na maneno ya vita, ametulia, pole sana.
You'll see him who was to fight cooling down.
Kweli ni mkosa yeye, lakini wewe anayeteta na wewe unamwambia pole pole.
Truly, she's wrong to me, but you, whoever fights you, you tell her sorry.
Yaani na wasema hivyo kutoka ndani ya moyo wako.
And you say so from down your heart, in your heart down.
Moyo wako. Maana wamjua hapo pepo amepata nafasi hapo.
Because you know the devil's got a chance here.
Pole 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 sana dada, pole ndugu, pole ndugu.
Sorry, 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 brother.
Utaona ameshtuka nayo ndugu mimi.
You'll see him shocked again.
Maana wewe nawe huna vita kama yeye.
Because you too, you're not fighting like him or her.
Na wasema hivyo kutoka moyoni, ukimhurumia, maana hivyo amehuzunisha Roho Mtakatifu.
And you say so from down your heart. Merciful, because that way she has grieved the Holy Spirit.
Kwa kuchafuka hivyo amehuzunisha Roho Mtakatifu.
Being violent that way, she has grieved the Holy Ghost.
Wamsikitikia pole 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 pole.
You are sad for her, sorry and sorry.
Utaona amegutuka.
You will see her shocked and getting up.
Na naenda wapi kweli?
What am I speaking here?
Vita hivi naenda wapi kweli? Pole.
These fights, to which direction?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mzazia unaambia kitu. Kuna ndugu zetu pande hii akichafuka kabisa, ukimwambia bwana ndugu wachafuka hivi na wewe, si wewe umeokoka, wewe una Roho Mtakatifu bwana.
Pastor Zia normally tells me something. There's a brother this side. Once he's violent, when you tell him, brother, why are you so violent this way? Are you saved? You have the Holy Spirit in you.
Ah, na ni kweli nawe.
Okay, truly, I have one. You know?
Mtu wa Roho Mtakatifu na wachafuka namna hii.
One with the Holy Spirit, you're violent this way.
Hata wakasirika wanena hayo hapa.
And you are angry, speaking all this out.
Utaona ameacha tayari.
You'll see him sober again.
Ah, Roho Mtakatifu yuko hapa.
Okay? So the Spirit is here.
Anaogopa kweli namhuzunisha Roho Mtakatifu.
He feels afraid. Truly, I'm grieving the Holy Spirit.
Ugomvi huu na matukano haya na makelele haya, chuo kinasema yasiwe kwenu,
All these wrangles and this evil speaking and the clamor I have. The Bible says not to be seen in you,
bali kuhurumiana na kusameheana, ndivyo Mungu atafanya kazi.
but being merciful to each other and tender-hearted to each other. That way God will work with you.
Unachafuka ndugu, naona Roho Mtakatifu bwana.
You are violent yet you have the Holy Spirit in you.
Pastor kama wewe,
Such a preacher like you, you'll seem sober and cooling down.
utaona amepoa. Amen.
Amen.
Sio neno kupendana.
So the word loving one another.
Ndio ukiona mahali watu ni jamii, lakini wanayo yafanya hapo,
When you see in a family, but what they are doing in there, no, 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 no.
kumeingia kuchukiana, si kupendana.
Hatred has come in not loving one another.
Hallelujah.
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 Ndio Mungu anataka afanye kazi katikati yetu.
That's why God wants to work in our midst.
Lakini silaha ni pendo.
But the weapon is love.
Silaha ni pendo.
The weapon is love.
Tusomee Warumi 13 kuanze 8.
Read for us. Romans 13 from 8.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi.
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet, and if there be any other commandment, It is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore love is the fulfilling of the law.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kila mmoja aumbike hivi.
So everybody to be created this way.
Anasema msiwiwe na mtu chochote.
He says, owe no man anything.
Kuwiwa maana yake
To owe someone is to be indebted, to be debted by someone.
ni kudaiwa. Kuwiwa ni kudaiwa.
To owe someone is being debted.
Yaani usiwe mdeni kwa mtu yoyote yule,
That means owe nobody anything, but the debt you should have is loving your brother.
ila deni uwe nalo ni kumpenda ndugu yako. Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda, kumulipa pendo.
Everybody to have a debt, loving his fellow and paying back love.
Kila mmoja deni awe nalo kwa mwenzake ni upendo.
Everybody, the debt you should have to your fellow is love.
Na tukiwa hivyo, mahali penye kupendana hakuna kuwaziana mabaya, hakuna kupigana micha.
And once we are that way, where people love one another, there's nothing like thinking ill upon each other. There's nothing like whistling, whistling and saying, I love you, you are so beautiful here.
Ninakupenda wewe, wewe ni mrembo. Mahali penye watu wanapendana hakuna maneno kama hayo.
Where people love each other, there's nothing like this drama here.
Maana unaposema dada nakupenda,
Because once you say, sister, I love you,
kijana unapofanya msichana kumfuata, na ni mtu wa jamii moja, na hata kama si wa jamii moja, huwa huyu mtu humpendi.
following a girl here, and this is one of the same family, even if it's not one family, normally you don't love this person here.
Mbona wamlipiza mabaya?
Why are you paying back evil?
Wataka wafanye huu uovu,
You want her to commit this iniquity here.
lengo aende jehanamu.
Is it for her to go to hell and on earth here,
Tena duniani hapa dhiki na tabu zimpate.
tribulation and anguish to come upon her?
Maana dhiki na shida na tabu kwa watendao maovu, bali heshima na utukufu kwa watendao mema.
Because tribulation and anguish and problems to workers of evil, but honor and glory to workers of good.
Sasa wamfuata
Now you follow this lady here
ashirikiane na wewe atende mabaya, lengo umekosa pendo.
to partake with you committing evil, that means you are lacking the love.
Amen.
Amen.
Lakini anasema msiwe wa deni kwa mtu yoyote yule, ila kila mmoja deni uwe nalo kwa jirani yako, ni kwa ndugu yako, ni kumpenda.
But he says, oh nobody, anything, but everybody, the debt you should have to your neighbor, be it your brother, is loving him or her.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukiwa na roho kama hiyo, pendo la Mungu likaa ndani yetu, kila mmoja ni mdeni kwa mwenzake.
That's why once we have this spirit here, the love of God to abide in our midst, everybody indebted to someone, you will see everybody cautious not to speak or do
Utaona kila mmoja anajihadhari asitende wala asinene neno la kutia mwingine uchungu,
anything to make someone else bitter,
neno la kufanya mwingine akwazike.
anything to make someone else be offended.
Utaona kila mmoja anajihadhari, atamkayo, atendayo,
You'll see everyone cautious here. Whatever he utters, whatever he does,
yasitie chachu ndani ya moyo.
not to put any sourness in anybody's heart.
Utaona mwingine yuko tayari akae njaa, lakini jirani yake ashibe,
You will see one ready to stay hungry, but his neighbor to be filled.
kesho naye atashibishwa.
Tomorrow he'll also be satisfied.
Lakini ukiona wewe chako ni chako, hata jirani yuko jirani yako, hata wasikia mwanawe analia, yeah,
But once you see you only depend on, you are holding your stuff to yourself, you hear your neighbor's child crying and crying,
na una mfuko na nusu yake.
and you have a package and a half of love.
Lakini wasema watu wengine hawapendi Mungu,
But you say some people don't love God here.
watu wengine ni kwa sababu hawasikizi mafundisho.
Some people, because they don't listen to the teachings.
Ukae humu kanisani tena uwe na mashaka,
You stay in church again with problems.
dhiki iko, kupungukiwa kuko na kushiba kuko.
Tribulation is there. Deficiency is there too. And being filled is there too.
Dada amepungukiwa wakati wewe unashiba, usimhukumu.
A sister is lacking. At the time you feel, fine, don't judge her.
Uwe na deni kwake kumpenda.
Be indebted to love her.
Useme angaa hodi wenyewe, Bwana sikia mwana analia.
And knock on her place. I hear your child crying here.
Mzee wangu ana mwezi yuko Nairobi hajakuja,
My husband, right now, a month in Nairobi, he has not come back here.
na nimetafuta kaunga kameisha, ndio nangoja angaa haja. Oh.
Right now, I don't have enough flour with me.
Angaa chukua hii nusu, angaa umkorogee mwana uji.
Okay, take this half packet here and make your child some porridge here.
Pendo hilo.
That is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo. Mahali penye watu wanapendana,
Where people love one another. Okay.
ndio kinasema chuo, walitembea jangwani miaka 40, viatu havikuchakaa, nguo hazikuchakaa.
That's what the Bible says. They walked in the wilderness for 40 years. The shoes never got tired. Even the clothes didn't torn.
Kwa nini? Maana kila mmoja alikuwa na deni kwa mwenzake kumpenda.
Because everybody was indebted to love his neighbor around.
Amen.
Amen.
Wahubiri simameni.
Preacher, stand up.
Je, kuvaa huku mlikuwa nako huko duniani?
Were you dressing this way in the world outside there?
Maana washirika wana deni kwenu kuwapenda.
Because members of the church are indebted to love you.
Na ni maombi ya baba missionary na mama mwanzilishi.
And these are the prayers of our founder parents.
Wahubiri wangu wamejitoa, sina mshahara wa kuwalipa.
My preachers have devoted themselves. I don't have a salary to pay them.
Mungu, haleluya.
God, hallelujah.
Ni Roho wa Mungu anafanya kazi huyo kwa maombi ya baba missionary.
God is working that way by the prayers of founder father missionary.
Watavaaje?
How will they dress?
Watakulaje?
How will they eat?
Na mshahara gani mimi wa kuwalipa?
I don't have a salary to pay them.
Na wameacha kazi na mashamba yao.
They've forsaken their properties.
Bwana, gusa wa ndugu na wadada, kuvaa kwao, kula kwao, kusoma kwao, watoto wao na miji yao itajengwaje?
Lord, touch brethren in church. Their children to school, eating and their homesteads to be constructed.
Ufanikishe washirika wawe baraka kwao.
Prosper followers and be a blessing to the preachers.
Ndio mna haya yote mna.
That's why you have all this with you.
Sisi nasi sasa tuwadeni kwa washirika hao, tuwe na maneno ya kuwajenga na kuwafaa.
As to, we are indebted to these followers. Let's have the words to benefit them and edify them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndilo deni letu tuko nalo sasa.
That is our date we have.
Haleluya!
Hallelujah.
Kaeni chini.
You can now sit down.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Ninyi waheshimiwa, hamfai kusimamishwa.
You are honorable members. You don't deserve to be forced to stand.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio
That's why
uwe saa yote ujue huyu
every time you should know this person here
amenipenda hivi.
has loved me this way.
Wewe nawe una maneno ya kupenda huyu mtu.
You too have the words to love back.
Nyumba iliyo na watu wapenda nao itasikia iko si kwamba ya vita hayako.
A house where people love one another. You'll hear the house is very cool. It doesn't mean no battles in there.
Shetani akileta ya vita wanakupendana.
When the devil brings fights, they love each other.
Ndio nimekwambia hata ndugu anaweza kumwambia dada pole pole pole.
That's what I've told you. A brother can tell the sister sorry and sorry.
Dada ametamka ambao ya ndugu ni afanye vita.
A wife has utters something that the husband was to fight, but now that he has love, he'll tell his wife sorry and sorry.
Huyo ndugu kwa sababu ana pendo anamwambia dada pole pole sana. Dada naye anashangaa, na huku naenda wapi hivi?
The wife will be surprised again with her. And where am I heading here?
Haleluya!
Hallelujah.
Pepo ametoka kwa dada.
The devil has been casted from this sister here.
Ndugu naye amechafuka kwa nini?
Our brother too, so violent.
Dada anamwambia pole ndugu, pole.
The sister will tell him sorry and sorry.
Ni mudeni kumupenda.
She's indebted to love him.
Ana neno jawabu la upole hugeuza hasira.
She has a word, a cool response cools down the wrath.
Naye anajizuia asitamke machafu sawa sawa na vile yule ndugu amechafuka.
She's also hindering herself not to speak back evil.
Anajua hapa pameingia shetani, pepo ametoka.
She knows the devil has got a chance in this man here.
Pole ndugu, pole ndugu, pole pole pole.
Sorry, brother, and sorry, brother.
Utaona ndugu naye pepo anamuacha, anasema, anashangaa anaenda wapi kweli maneno haya yote?
Okay, we'll see a brother cooling down. The devil leaving him. He'll be surprised to where am I heading with this utterance I'm doing here.
Ile dada amefanya la kwa nifanye vita kweli?
Was I to fight my wife because of this matter here?
Hukumu inamuingia.
The judgment will come unto him.
Utaona nyumba imenyamaza si kwamba ya kupigana huwa shetani hayaleti, lakini kwa sababu wanapendana, kila mmoja ni mudeni kwa mwenzake.
You'll see the house very cold. It doesn't mean the devil is not fighting them, but because they love one another. Everybody is indebted to love him.
Pendo, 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 pendo.
Love, love, love.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Oh, no man anything, but only loving one another.
Mahali penye kupendana hakuna kuchukiana, kuna kusameheana, kuna kuhesabiana bora.
Where love is, there's no hatred in the midst. There's forgiving one another and esteeming each other worthy.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mtaona tukiombeana Mungu anasikia.
Then when we pray, God will hear us all.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Silaha kubwa sana neno linaitwa pendo.
Our very greatest armor, love.
Msiwiwe na mtu chochote kile.
Owe nobody anything.
Msiwe na mtu chochote kile ila pendo.
Owe nobody anything but love.
Deni lako kwa jirani yako wewe ni kumpenda.
You are dead to your own neighbor should be loving him.
Kila mmoja awe na deni hilo.
Everybody to have this debt.
Mke awe na deni kwa mumewe kumpenda, na mume awe na deni alilona kwa mkewe ni kumpenda, na jirani awe na deni kwa jirani mwenzake ni kumpenda, na ndugu awe na deni kwa mwenzake ni kumpenda.
The wife to be indebted to love a husband, and the husband to the wife love, and the neighbors among themselves loving each other, and the brother to his fellow love.
Basi kanisa hilo Mungu atachukua kiti aketi wao.
So that church, God will take his seat and mount himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wakatembea miaka 40 jangwani.
That's why they walked for 40 years in the wilderness.
Hakuna aliyesema nina njaa, hakuna aliyesema nina kiu, hakuna aliyeenda tupu.
No one who said, I'm hungry. No one who said, I'm thirsty. There's no one who walked naked.
Viatu vyao havikuchakaa.
Their shoes were never worn out.
Haleluya. Viatu vitembee miaka hiyo yote visichakae.
Hallelujah. So you walk for 40 years in the wilderness truly.
Maana yake walipendana.
That means they loved one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, una upendo huo?
Do you have that love?
Ndilo pendo alilokuwa nalo baba missionary na mama mwanzilishi.
That is the love our founder parents had.
Hata akaacha watoto wake wasiende shuleni mwaka mzima.
Till he left his children not to go to school the whole year.
Nao wakatupenda.
They also loved us.
Wangepiga makelele, pengine baba angekata tamaa.
Would they have screamed? Maybe our founder father would have despaired.
Kwa hivyo nataka tuwe na pendo kubwa sana
So we ought to have exceeding love to our brethren around here.
kwa ndugu hao. Haleluya.
Hallelujah.
Pendo halilipizi mabaya kwa mabaya.
Love doesn't pay back evil to evil.
Pendo linakusamehe, linakuachiliana, halina kuhesabu mabaya.
Love forgives and pardons. It doesn't count evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo, pendo, pendo.
Love, love, love.
Ndio Yesu akasema, amri mpya nawapa, mpendane.
That is what Jesus said. A new commandment I give unto you, you love one another.
Hata anapaa juu anarudi kwa Baba, aliita na amri mpya.
He was ascending back to heaven. He called it a new commandment.
Amri mpya nawaachia, mpendane.
A new commandment I give it to you. You love one another.
Aliita amri mpya.
He called it a new commandment.
Amekaa na wao akiwaambia pendaneni.
He stayed with them, telling them, love one another.
Tena hata anapaa kwenda juu anawaambia amri mpya nawapa, mpendane.
Again ascending to heaven, he was telling them, a new commandment I give unto you, love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na mahali palipo na watu wanapendana, shetani hakae hapo.
And where people live loving one another, the devil doesn't abide in there.
Hakuna kudharauliana, hakuna kutukanana, kuna kuhesabiana bora, kuna kusameheana.
There's no despising each other, no insulting each other. You esteem each other worthy and forgiving one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mahali fitina iko, kuchukiana kuko, kuwaziana mabaya kuko,
When you see a place where discord is, hatred is ruling around, and evil thoughts are ruling in there,
ni watu hawapendani,
these are people who don't love one another.
hawana nia ya ufalme wa mbinguni, ni watu wa kutafuta vya hapa duniani, ale anywe ashibe basi ndio, hana nia ya ufalme wa mbinguni.
They are not motivated for the kingdom of heaven. These are people seeking for the worldly things. To eat, eat, drink, be filled, no thought of the kingdom.
Lakini mwenye nia ya ufalme wa mbinguni anajua chuki itanifanya nikae mautini.
But one minding the kingdom, he knows hatred will make me dwell in death.
Waefeso 4:28 uteremke hapo.
Ephesians 4:28.
Wanaopendana
Those who love one another,
hapo hutakuta fitina, hutakuta chuki, hutakuta manunguniko, hutakuta vikundi vya masengenyo, hutakuta vikundi vya kuchukiana, hutakuta wadada wamekaa kikundi wanasengenya waume zao.
you won't find discord, you won't find hatred, you won't find murmuring, you won't find joints of gossip, you won't find joints of hatred, you won't find sisters mocking their husbands.
Mama mmoja kwa Biblia anaitwa Abigail, ana mumewe Nabali, mtu mkorofi asiyemcha Mungu, mlevi, lakini hakumueneza kwa ndugu zake wala kwake.
One mother in the Bible called Abigail. She had a husband, Nabal, one very naughty, who didn't fear God, a very drunkard person. But she didn't speak any evil thing.
Akawa mama mwenye pendo kubwa sana.
But she was a mother with mounted love.
Nyumba hiyo ikawa siku moja ni iraruliwe na Daudi,
One day that house was to be torn apart by David, because Nabal, the husband to Abigail, had insulted David.
maana Nabali mume wa huyo mama Abigaili amemtukana Daudi. Pendo likaokoa hiyo nyumba.
Love saved this house.
Daudi akakasirika,
David was so much in a rage.
ametuma watumishi wake waende kwa Nabali
He had sent his servants to go to Nabal
waombe chakula, maana yeye ameishiwa.
and ask for some food because he was lacking.
Anamkimbia Sauli huko porini, Daudi anakimbia Sauli, maana Sauli anamuwinda.
David was fleeing away from Saul because Saul was hunting for David.
Maana watu wameinua Daudi.
Because people had glorified David.
Ameua makumi elfu.
He had killed tens of thousands.
Wakati Sauli ameua sijui 10, mamia.
At a time, Saul had killed very few numbers.
Ameingia uchungu Sauli, wivu.
He was so bitter, Saul, in himself. Envy.
Lakini Sauli tena alikuwa mwalimu wa Daudi.
But again, Saul was a teacher to David.
Daudi hakuthubutu kunyosha kidole au upanga wake kwa Sauli.
David didn't dare pointing his finger and his sword to Saul.
Upendo huo kweli, mtu huyu ananiwinda, ana mabaya kweli, amejaa chuki kweli, hata ndiye huyu kabisa, wakuwa nimumalize, lakini huyu ni masihi wangu, mwacheni.
That is love. Truly, this man is hunting for me. He's thinking evil upon me, full of hatred to me. He's very next to me. I'm there to destroy him. But this is the Messiah of the Lord. I let him go.
Amen. Pendo hilo, pendo hilo, pendo hilo.
Amen. That is love. That is love. That is love.
Pendo halilipizi mabaya.
Love doesn't pay back evil.
Meachia Mungu akutetee yeye.
You leave God to vindicate for you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya, ikawa wachungaji wa Nabali.
Okay then. It was
Nabali alikuwa tajiri wa mbuzi, kondoo, maana mwanamke wake alikuwa mtumishi.
Nabal shepherds. He was rich of cattle because his wife was a servant.
Ukisoma Samueli wa kwanza 25 kiendelea huko mbele, habari za Abigaili na mumewe Nabali mkorofi.
That is 1 Samuel 25. Down there. About Abigail and her husband Nabal, very naughty.
Lakini huyu mama alikuwa mama mwenye kupenda Mungu.
But the mother really loved God.
Ana mume mkorofi asiyemcha Mungu, asiyetolea Mungu, lakini nyumba hiyo kwa sababu kuna mmoja apendaye Mungu na mwenye upendo, ilijaa baraka.
She had a naughty husband who doesn't give to God. But that house, because there's one who loved God and one with a love,
Mbuzi zinazaliwa mbili mbili, tatu tatu, akondoo tele.
they were full of blessings. The cattle multiply.
Wachungaji walikuwa wakienda porini kuchunga, mara baada ya wiki moja wanarudi, chakula imeisha.
The shepherds used to go to the field shepherding. At times after 1 week they come back. No food.
Na wakirudi mbuzi zimepungua, kondoo zimepungua, zimeliwa na mafisi.
And when they come back, the heads of the cattle are very few.
Lakini ikatokea miezi fulani wakienda mbuzi, wakirudi kondoo ziko kamili, kila mfugo uko kamili, haukuliwa na mafisi
But a certain amount they used to go, when come back, the sheep are okay in number. The heads of the cattle is very safe, not eaten.
tena. Badala ya kukaa wiki mbili chakula kimeisha, ikawa wakienda mara nyingine wanamaliza mwezi.
When they go there for 2 weeks, no food. At times they used to go and stay for months. When they come back,
Wakirudi Nabali anawauliza, mbona mmemaliza mwezi mzima?
Nabal is asking them, why did you stay for the whole year?
Kule tulikutana na Daudi na jeshi lake,
We met David and his host.
wanatusaidia kulinda mafisi usiku, na chakula nayo chakula niliwapatia ilikuwa ya wiki mbili, mbona mmemaliza mwezi?
They helped us to keep the cattle. And what about the food? Where did you get the food? I gave you food for only 2 weeks. Why months?
Daudi tukiishiwa na chakula anatusaidia chakula, ndio maana tumemaliza mwezi hatukujarudi.
To David, when we lacked food, he gave us more food. That's why we stayed for months.
Na ripoti hii ya Nabali akaipata miezi mingi, kondoo zake wakirudi ziko salama.
And this report from Nabal, he got it for so many months. His sheep was very safe.
Tena wachungaji wake wamaliza miezi miwili huko, kuonyesha Daudi anatenda mema huko.
And his shepherds 2 months in the field, showing David was doing good from there.
Daudi siku moja akaishiwa na chakula na yuko huko yuko mafichoni akikimbia Sauli.
One day, David was in want of food, in the hiding places.
Na huyu Nabali huyu ikasikika siku hiyo alikuwa anakata manyoya ya kondoo,
And Nabal here, that day he was shaving his sheep.
na sherehe siku hizo za kukata kondoo zile ambazo zina manyoya mengi.
And the feast that time, shaving the sheep,
Kama wanaenda bara, ukifika Nairobi Limuru utaona ngozi za kondoo zimewekwa.
along Limuru, see such type of sheep.
Miaka hiyo kulikuwa na siku ya kukata yale manyoya, maana ni biashara kubwa.
Back in the days, you had a day to shave the sheep because it was a big business.
Siku hizo, siku ya kondoo zako zinakatwa manyoya huwa ni sherehe kubwa.
No, those days, the day you are shaving your sheep, it was a big feast.
Vyakula vitapikwa, ni pilao, ni biriani, kila kitu, watu wale wanakata manyoya.
The food will be prepared, be it rice, be it whatever kind of rice, everything people to eat, shaving the sheep.
Daudi akasikia siku kama ya leo
David had a day like today,
Nabali yule niliyemtendea hisani kubwa, yule niliyemtendea hisani kubwa,
Nabal, whom I really helped so much, whom I really helped,
wachungaji wake wakishwa na chakula na walisha,
feeding his shepherds.
kesho anakata manyoya ya kondoo.
Tomorrow they are shaving the sheep here.
Hawezi kuninyima chakula huyo, hawezi kuninyima chakula.
He can't deny me food. This man can't deny me food.
Upendo uliomfanyia mimi,
The love I did unto him, giving my own food
hata kutoa chakula changu niwalishe watu wake.
and feed his people in the field.
Endeni mkamwambie Daudi anaomba angaa ndoo ya pilao.
Really, you go to Nabal and tell him, David is asking for at least a bucket of rice here.
Basi wakaenda siku hiyo,
So they truly went to him.
amekunywa busaa mpaka tepetepe kabisa.
He had taken his liquor and very drunk.
Alikuwa mkunywaji huyo.
He was a very drunkard man.
Akaambiwa kuna wageni wamekuja.
He was told visitors have come here.
Ni mzee kweli, kinasema alikuwa hawamchi Mungu, lakini mama kwa kupenda Mungu amejaza baraka nyumba hii,
He was stricken in age. The Bible says he didn't fear God. But the mother loving God here, she filled the house with so many blessings because she was giving unto God.
maana yeye anamtolea Mungu. Akisikia kutoa kondoo hata hasemi mume wangu nipe kondoo, anaichukua anapeleka zaka.
When she feels like giving the sheep to the church, she'll offer the sheep to the church as tithe.
Nyumba zingine zinakuwa maskini, maana watu wote wanaogopa Mungu.
Because everybody fears God.
Wewe mume wangu hanipi zaka, hupewi za kimbo, hupewi za sukari.
You know, my husband is not giving me tithe. Are you not given for cooking? Are you not given for sugar?
Akikwambia nunua sukari kilo moja, nunua nusu.
When it tells you buy 1 kg of sugar, you buy half.
Hiyo nusu peleka zaka.
The other half you take tithe.
Kesho ameongezwa cheo.
Tomorrow be promoted. Okay.
Na huyo mama siku hiyo hakuweko.
And this mother was not there that day.
Siku hiyo akatamaniwa alikuwa ameenda kusalimia mamake, nafikiri alikuwa ameenda safari.
During the shaving of the sheep, she had traveled. I think she had traveled somewhere.
Daudi akaambiwa kuna watu wamekuja, yule Nabali yule mzee huyo mkorofi, akaambiwa kuna watu wamekuja wanakutaka, wana nini?
Nabal was told, now visitors have come here, this naughty husband. He was told there are people here. They want to say, what is the problem here?
Wanaomba chakula, wametumwa na Daudi.
They are asking for some food. They've been sent by David.
Akasema huyo Daudi ni nani?
He said, who is David here?
Daudi ni nani?
Who is David?
Mimi ni chakula cha kwa changu ambacho nimepika kwa ajili ya wafanyakazi wangu, nimpe mtu simjui, mtu simjui.
I to take my food that I've cooked because of my servants here. I give to one I know not.
Kuna watu hupotea njia na kwenda kwa milango ya watu, mimi siwezi.
There are people missing their way and knocking on other people. I can't do that.
Waambieni waende zao.
Tell them to go their way.
Wakarudi hawana kitu kwa Daudi.
They went back without anything in their hand.
Daudi alikuwa na hakika vile alivyopenda Nabali, lazima anashukuru Mungu.
David was very certain. The way I loved Nabal, he must be thanking God.
Kondoo zake karibu nusu mwaka hajapotea hata moja.
His sheep, almost 6 months, they were safe.
Atanifaa mtu kama huyo.
He'll give me some aid here.
Akamnyima.
He denied him.
Daudi alikasirika.
Really, David was so much angry.
Yaani upendo wote.
You know, all the love.
Basi hata kama ndoo nzima hawezi kuwapatia.
So, even if he can't give me the whole bucket, but at least a hot pot.
Hata angawa hotpot moja amesema yeye hawezi kumpa chakula chake mtu ambaye hamjui anatoka wapi.
He has said he can't give his own food to one he knows not.
Daudi alikasirika akasema, akachukua jeshi lake watu 400
David was so much angry and said, he took his host, 400 people, and all the weapons.
na silaha. Twendeni huo mji wa Nabali.
Let us go to Nabal city.
Twendeni mji huo wa Nabali.
Let us go to Nabal city.
Kanyageni hata kifaranga ya kuku isionekane.
Step, throw down everything, even a chick should not be seen.
Tangu huyo mwenyewe, hata mkewe, hata mtumishi, hata tsungu kwa mji huo, kanyageni kila kitu.
From himself, even if his wife, even the servant, even the ants, you throw down everything.
Na amekasirika kweli.
And he was truly angry.
Na vile alivyokuwa shujaa Daudi, akaanza safari anaenda kwa huo mji.
And how he was so brave. He started the way going to this man, Nabal.
Bahati huyo mama alikuwa amerudi kutoka safari.
Fortunately, this woman has come back from her journey.
Mtumishi mmoja akawa amepata habari yaliyopangwa na Daudi.
One servant had got a report what was planned by David.
Akamwendea huyo mama akamwambia, mama, unajua jana wewe hukuwekwa wakati wa sherehe?
He went to this mother and said, Mama, you know yesterday you are not here during the feast.
Kulikuja wageni hapa wametumwa na Daudi, watumishi wake, waombe chakula.
Visitors came here sent by David asking for food, but our boss insulted them.
Yule mzee wetu aliwatukana, hivi twaja kuuawa. Daudi anakuja, nimepata habari,
David is coming, I've got a report.
leo tunakuja kuwa maiti tupu hapa.
Today will be killed here.
Mama alivyo na hekima na upendo mwingi, hakuenda kusomea mumewe.
How the mother had the wisdom and much love. She didn't go to quarrel the husband here.
Wewe nawe ni mzee gani namna gani wewe?
Which man are you right here?
Kwa nini ulitukana Daudi?
Why did you insult David?
Anajua mumewe ni mpumbavu.
She knew the husband is stupid.
Yeye akachukua vyapati akakaranga na kondoo akachinja, hata hakumwambia, maana yeye amelala na hangover ya mlevi wa jana.
She took the food prepared and the sheep slaughtered. She didn't tell the husband because he's still taken by the liquor.
Akachukua punda zake, twendeni kwa Daudi kabla hajafika kwa mji huo.
He took all this donkey. Let's go to David before he comes to this homestead here.
Na kupendo,
That is love.
anaambiwa utaanzwa wewe mama na huyo mzee kukanyagwa na sisi sote, hata kifaranga cha kuku hakitabaki hapa.
She's told all of us will be killed. Even a chick won't remain in this homestead.
Na Daudi alikuwa amekusudia kweli kweli.
And David had determined to destroy everything.
Bahati akaenda hapo bonde, anateremka bonde la Mwareni ndio apande kwenda huko.
Good enough. The servant was going down that valley to the other side and met David coming.
Akamkuta Daudi ndiye huyo huyo. Na mama ndiye alikuwa mbele na huku masufuria yamewekwa juu ya punda.
And it was the mother who was in front, and behind the food was prepared coming.
Daudi akashangaa.
Okay, David was surprised.
Mama akaanguka magotini.
The mother went down on knees.
Ni nani wewe?
Who are you?
Akasema samehe pole Daudi.
She said, forgive, Master.
Mimi ni mwanamke wa huyo tunayeenda kumuua.
I am the wife to this man whom you are going to destroy.
Pole, samehe.
Sorry and forgive.
Vile jina lake mume wangu Nabali ndivyo alivyo mpumbavu.
How his name is Nabal, a fool man.
Wewe utaenda kuwa mtu mpumbavu asiyemcha Mungu.
Will you go and kill a foolish here?
Ulipotuma watu mimi sikuweko.
When you sent people, I was not around.
Lakini samehe.
But you forgive right here.
Samehe.
You forgive.
Samehe.
Forgive.
Samehe.
Forgive.
Watumishi wako wakiona radhi wachukue chakula ndicho hiki.
If your servants are okay, let them take the food here.
Daudi akasema, bahati yako mama.
David said, you are very lucky, Mama.
Mama una bahati.
Mama, you are very lucky.
Una bahati mama, maana nilikuwa nimekusudia nianze na wewe nichinje ngii na huyo mumeo na kila mtu hapo.
You are very lucky because I was to kill you first and your husband and everybody in your homestead.
Tena Mungu akubariki maana umezuia nisimwage damu.
Again, may God bless you so much because you've taught me from shedding the blood.
Mungu wa baba zangu akubariki sana, maana umenizuia nisimwage damu.
May God of my fathers bless you because you've stopped me from shedding the blood.
Haya, enda zako.
Now go thy way,
Lakini kamwambia asirudie tena.
but tell him not to repeat again.
Nyumba ikaokolewa.
The house was saved.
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 Ndio sisi nasi ili tuwe salama, tuipende nyumba ya baba missionary mama mwanzilishi.
That's why I asked you, for us to be saved, let us love the house of the founder father and the founder mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama kuna lipi, tujaze pendo hapo.
Whatever is there, let us feel the love in that house.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana tungekuwa wapi kama si uvumilivu wa hawa wana wa mwanzilishi hapo?
Because where could we be if it were not for their patience, the family of the founder?
Ni heri wacha mizigo yako ichelewe kufika, lakini beba mizigo yao lete, yako ishughulikiwe huko nyuma huko.
You carry their luggage to come first. You are to be attended to later on.
Tutakuwa salama.
We shall be saved.
Mtasoma wenyewe Samueli wa kwanza 25, usoma mwenyewe hiyo historia.
You will read on your own 1 Samuel 25.
Neno pendo
The word love.
ndio weza kuona leo baraka zimepotea hapa.
You can see today blessings are lost.
Hata magonjwa madogo madogo ilikuwa tukiombea, kwa sababu shetani aliingia akaingiza chuki badala ya pendo.
Very petty issues today. Because the devil got in and brought hatred instead of love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja ana wazo lake tu.
Everybody thinking of his own.
Nyumba hiyo tumeisahau. Kila mmoja ana wazo lake.
We've forgotten this house. Everybody thinking of his, everybody says upon him.
Kila mmoja ana wazo lake. Kila mmoja anasema shauri yao, shauri yake yule. Nyumba hiyo.
No, that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Tujamii sisi.
We are a family. We are family.
Tujamii, jamii ya waaminio.
A family of believers.
Walikuwa na roho moja na nia moja.
They had one spirit and one mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Tujamii.
We are family.
Tupendane.
We love one another.
Amani.
Peace.
Lakini mkifika mahali, Waswahili husema mwamba ngozi anavutia kwake,
But once you get to a point, the wise say, normally a tanner pull the skin to his side,
basi hutafaulu.
so you won't succeed.
Nyumba hiyo, haleluya, ya baba missionary na mama mwanzilishi,
Such house, hallelujah, of the founder, father missionary, and a founder mother.
ndio wokovu wetu uko hapo ndani.
That's where our salvation is.
Kuna wandugu wananipigia simu wana mawazo makubwa makubwa
Their brethren calling us, they have great thoughts to them, to all of us.
kwetu sisi sote sote, lakini mawazo hayo walionayo yatatimia tukiwa na upendo.
But the thoughts they have, they'll come to pass if we have the love.
Pendo.
Love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe na mkeo pendo.
You with your wife, love.
Wewe na mumeo pendo.
You with your husband, love.
Lakini mke wamhuzunisha kila saa, kila saa.
But you're grieving your husband every time and every time.
Hata wanawaza mimi sijui hapa nikoje hapa. Nitakaa hapa tu kwa sababu ya wanangu.
I'll just stay here because of my children.
Ni mbingu gani utaingia kesho?
Which heaven will you get into?
Ni baraka gani zitakuwa kwako?
Which blessings will you have?
Mtu wa chuki wewe, usiye na upendo.
One of hatred, without love.
Ikiwa hata mke mmoja amekushinda, utaongozaje watu wengi hapa?
If one wife you can't keep her, what about many people?
Ikiwa huyu mke mmoja huyu unamhuzunisha huyu, huwezi kusimamia wengine.
If only one wife you're grieving her, you can't manage many.
Haleluya. Wataka kazi ya manager utaipataje?
Hallelujah. You want to be a manager, how will you get that job?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso 4:28 uteremke hapo.
Read for us Ephesians 4:28 downwards.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi, afanye juhudi, akitenda kazi iliyo njema kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumfaa,
He says, one stealing not to steal anymore, but let him work. Let him work, doing a good work with his own hands. That one he'll have something to benefit
cha kumgawia jirani yake.
and giving to his neighbor.
Neno lolote ovu lisitoke kinywani mwenu, kwa jirani yako, ni kwa mumeo, ni kwa mkeo.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth to your neighbor, to your husband, to your wife.
Watu wakipendana, kila mmoja anajihadhari, ni kwa mkewe asitamke ya kukwaza, ni kwa mumewe asitamke la kukwaza, ni kwa jirani asitamke la kukwaza, ni kazini asitamke kwa kazi, kwa mfanyakazi mwenzake la kukwaza, ni shambani asitamke la kukwaza.
Once you love one another, everyone will cautious to his wife not to grieve her, to her husband not to offend him, to the neighbor not to offend him. Be it in your places of work not to offend anybody around you. Be it in your farm not to offend anybody around you.
Haya, omba sasa maana umetimiza sheria ile ya kwanza, amri mpya ya Mungu ambayo Bwana Yesu alitupa, mpendane, maana ampendaye jirani yake ametimiza sheria.
Now you pray. Because you fulfill the law, the first law, a new commandment of God. The Lord just gave unto us. Love one another. Because one loving his neighbor has fulfilled the law.
Chungu wote na ghadhabu na fitina na makelele na chuki na kutohesabiana bora na manunguniko, makelele yasitoke kwenu, bali amani na kusameheana, kuhesabiana bora.
All bitterness and wrath and discord and clamor, hatred, not esteeming each other worthy, and murmuring, clamor, not to be seen in you, but peace, forgiving one another, esteeming each other worthy.
Haya, ombeni sasa, maana hapo ndipo Mungu anaweka kiti chake
Now you pray. Because that is where God will sit on,
penye kupendana.
where people love one another.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ndio ukiona mahali shetani ameweka kiti, hata maneno madogo ambayo ulikuwa unafaulu faulu tena, umenyang'anywa pendo la Mungu.
Then when you see the devil has seated somewhere, petty things used to succeed will no longer succeed. You've been denied the love of God.
Ukiona wewe ulikuwa una imani ya kuokoka na lile na lile, lakini leo hata yale madogo ulikuwa una imani nayo, leo huna imani tena, umenyang'anywa pendo la Mungu.
If you had to believe in salvation, the petty things used to be saved. Today you no longer believe in being saved. You've been denied the love of God.
Amen.
Amen.
Angalia sana, umenyang'anywa pendo la Mungu.
Look very well, you've been denied the love of God.
Tangu hapa nyumbani kwako hapa umenyang'anywa pendo la Mungu.
From your home here, you've been denied the love of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kila msemo unaoongea na mkeo si misemo ya amani, na sivyo ilivyokuwa.
Today, anything you talk to your wife doesn't bring peace. That's not, where did you hate?
Ulichukia wapi hapa? Ulimkosoa wapi?
Where did you rectify her?
Umemhukumu na nini?
Where have you judged her?
Na sivyo ilivyokuwa.
And that's not how you started.
Na Mungu haweki kiti kwa nyumba kama hii.
And God can't sit in such a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba ya watu hawahesabiani bora.
A house where you don't esteem each other worthy.
Kila limtokalo kinywani ni mke anatamkia mumewe.
Anything you utter to your husband, God can't abide in such a house.
Mungu haweki makao katika nyumba. Ni shetani ndiye atakatawala nyumba.
It's the devil who will reign and rule.
Sasa angalia, huyu mtu nilikuwa na amani naye huyu.
Now look very well. The person you had peace with.
Leo kila nitamkalo la kumkwaza, sijali la kukwaza, sijali la kujenga.
Today, anything you utter, you don't care whether it's edifying or not.
Angalia ulichukuzana na yeye wapi mtu huyu?
Look very well. Where were you offended with this person here?
Ni mahali gani alikukosea hukusamehe?
In which area did she wrong you that you didn't forgive?
Basi kaa chini urudi useme, dada, tangu siku ile ulipotamka hili na hili na hili, mimi amani yangu iliniishia hapa.
So sit down and say, sister, from that day, when you say this and this and this, my peace was cut down.
Hata pengine yeye hana habari hayo, wewe amekukwaza, hata leo umejaa uchungu na yeye, pengine yeye hata hana habari,
Maybe she's not aware. Now you're offended. Today you're full of bitterness to her. Maybe she's not aware of that.
lakini ukasema, dada, usinione hivi, mimi sina amani.
But you do say, my wife, don't see me this way. I don't have peace with you.
Tarehe fulani, siku fulani ulitamka yale, ulikuwa umelenga nini?
Such a date and this day, you utter this. What did you mean behind?
Pengine hata yeye hana habari.
Maybe she's not even aware of that.
Lakini Waswahili husema kuzungumza ni kuelewana.
But the wise say, at least you talk and,
Na sijui kukuelewana ndio kuzungumza.
I don't know, talking brings solutions.
Haya, wewe umenyamaza, atajueje yeye?
Now you're quiet. How will she know?
Ndio mimi nikaambiwa na baba missionary, msiwe watu wa kuhukumiana haraka.
That's what I was told by our founder, Father Missionary. Don't be people who judge each other easily.
Rimba unaoa, muende ili muwe na maisha bora ya amani.
Remember you're married. Go. For you to have a better life, don't judge each other easily.
Msiwe watu wa kuhukumiana haraka. Mwenzako amefanya kitu kidogo ambacho hakikujengi, hata pengine yeye nia yake si kwamba nia asikujenge, si kwamba amefanya hivyo makusudi ili usijengeke.
Your partner does something little that it doesn't edify you. Maybe she didn't plan not to edify you. She's not doing that deliberately.
Pengine nini nia yake ni nzuri, ni vile tu lile lengo lake halikutimia.
Maybe she's thinking of something good. It's only that her mission didn't come to pass.
Shetani ameingia hapo akageuza lile lengo lake, akawa mpungufu wa kutimiza lile ambalo alikuwa amelilenga.
The devil's got in there and changed her mission. Then she didn't address herself perfectly.
Lakini wewe tayari wahukumu tayari,
But you already judged.
huyu ni mubaya, huyu hana pendo, huyu ananidharau, siku hizi hanitambui.
This is so evil here. She doesn't have the love in me. She's despising me. Now that she doesn't recognize me.
Umempa pepo nafasi kwa kukosa pendo.
You've given the devil a chance for lack of love.
Lakini mtu mwenye pendo
But one with love,
hata hakai na uchungu, anasema dada, umelenga nini hili?
he doesn't stay bitter.
Maana hili halikunijenga.
He'll just ask, my wife, what do you mean with this?
Pendo halifichi ubaya, linasema kweli.
Love doesn't hide evil. It speaks the truth.
Ili umelengaje? Umesema hivi, mbona misemo hii mimi hainipendezi?
What do you mean with this? I'm not edified by this.
Ulikuwa walenga nini?
What were you aiming at?
Ah, hukujengwa dada, ndugu.
Okay, so were you not edified by this?
Basi pole, mimi nilikuwa nalenga hivi na kumbe hata vile wewe unavyopewa na shetani kuhukumu si hivyo.
Sorry then. I was meaning this and this and this. Maybe what you are told by the devil to judge is not the reality.
Na kweli huo ndio unyonge wetu tulikuwa nao tulipokuwa twaoana.
And truly that was the weakness we had. When we are getting to marriage, the founder father gave us that word.
Baba missionary alitupa hilo neno, mnaoana msiwe watu wa kuhukumiana haraka.
You are getting to marriage, don't be people who judge each other easily.
Na hiyo ndio ilikuwa dhambi yangu mimi,
And that was my sin.
kumaliza haraka.
You know, summarizing everything.
Amefanya jambo na maliza haraka, amelenga hivi, na ni shetani anaongea na mimi, huyu amelenga hivi na amelenga hivi.
She has done something I summarized already. And it's the devil talking to me. She's aiming this and aiming this. And in fact, I had peace.
Hata ilikuwa na amani, tuona amani hamna.
You will see my peace going away.
Nitaporomoka kuimba saa hiyo,
I'll get to singing that time.
hata yeye atashangaa, na huyu alikuja anacheka na amani zi.
She'll be surprised again with this person here. He came laughing. Now, talking I can't.
Kuongea siwezi, lakini nyimbo zitaporomoka.
But the songs will come in plenty.
Imongovo ngovo ngovo
There's power and wonderful power
damni mwa Yesu.
in the blood of Jesus.
Hata kufagia nitafagia wa ngovo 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 ya ajabu.
In fact, I'll go ahead sweeping and sweeping. Power and wonderful power.
Lengo sisikii kuongea na mtu amenikwaza.
I don't feel like talking to one as long.
Liko lango moja wazi, ni lango la na bezi na sauti ya tatu humo ndani.
There's only one gate and one way out. And I have the bass, all the voices in there.
Liko lango moja ni lango la mbinguni, ona wote waingia watapatana, lango ndiye Yesu naimba.
There's only one way. That is the way to heaven. And all who get in will get a chance. I'll sing, but the food is ready.
Lakini sima ikiiva, nikatae maharagwe yangu nimeleta mwenyewe,
I deny them the beans I bought myself.
lale na njaa.
I go hungry because if you offend somebody,
Kama wewe ukikwaza mtu akila chakula chako utaona hakukwazika. Basi
then eating your food, you think maybe he was not offended.
kama wewe ukikwaza mtu ndio unamkarangia kabisa, lengo wale.
If you offend someone, then you fry for him to eat.
Mimi ni mchunga, nitakula hivi hivi, maana nimeuleta mwenyewe, basi nilale njaa.
Be it bitter herbs, I'll still eat. Because I brought myself, so I go without food.
Na hayo alikuwa ananikwaza, hata alikuwa si maneno ya kukwazika.
And whatever she used to offend me was very petty.
Nilikuwa na pepo ya laana ya kunung'unika baba na mama,
I had a demon of a curse, murmuring against my father and my mother.
ilikuwa inaniandama kwa ndoa, ya kuhukumu wazazi wangu,
It was pursuing me in my marriage, judging my parents.
ikaja kwa ndoa.
It came to my marriage.
Haleluya!
Hallelujah.
Liloniokoa neno hili.
What saved me is this word here.
Baadaye nikajapewa ufahamu.
Later on, I was given the know-how.
Si missionary aliwapokuwa anawafungisha ndoa, aliwaambia msihukumu haraka, msiwe watu wa kuhukumiana haraka.
When missionary was solemnizing you, he told you don't judge each other easily. Don't be people who judge each other easily.
Ndio ufahamu kanijia na kweli
Now the understanding came to me truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu mchungaji Kitale, sijui ni mwaka gani ule,
Then the man of God in Kitale, I don't know which year,
akawa na semina ya wahubiri, akasema, wandugu zangu, pepo zingine hazitolewi tu kwa mashauri.
he had a preacher seminar. He said, my brethren, some demons
Oh, dada ananichukiza,
are not casted in counseling. My wife is offending me.
ndugu sijui ananichukiza.
I don't know, my husband is doing me this. No, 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 no.
Hayo ndugu anayokuchukiza nayo umewahi kumwambia?
Whatever you're offended with, have you ever told your partner here?
Yaweza kuwa hata yeye haelewi kwamba misemo yake inakukwaza.
Maybe he's not understanding that he's...
Uliwahi kumwambia siku moja?
Have you ever told him that one day he's not edifying you?
Waja mashauri kwa mhubiri, na ni maneno ungemwambia yeye, haya hayanijengi na haya hayanijengi.
You come for counseling with the preacher, and these are things you have told your wife or your... This doesn't edify me and this.
Waogopa kusema, waja huku.
You fear saying, then you come for counseling.
Pengine hata hana habari afanyayo anakukwaza.
Maybe she's not aware whatever she's doing, she's offending you.
Hana habari una haja na leso ya Abudala ya mwezi huu.
She's not aware. He's not aware maybe you need the lessons from Abdallah.
Waja kwa mhubiri, mimi siletewi maleso, wenzangu wanavaa.
You come to the preacher, no lesson for me, my fellow sister.
Uliwahi kumwambia?
Have you ever told him to bring your lessons?
Haya, akatuambia siku hiyo maneno mengine, pepo zingine hazitolewi kanisani.
Okay. Now, he told us that day, so, some demons are not casted in churches.
Oh, mimi na uchungu na dada, ni mkeo azitoe hizo pepo.
I'm bitter to my wife. It's your wife to cast the demons out.
Na mume nawe ni mume, mke nawe ni mume azitoe hizo pepo.
And as a wife to your husband to cast the demons.
Kila mmoja akiondoka hapa aende kwa mkewe, kwa mumewe atolewe pepo.
Everybody wants to live here. Go to your wife, your husband, and cut the demons.
Umwambie nitoe pepo dada, nitoe pepo ndugu.
Tell her, cast the demons out. Cast me demons, my husband, okay?
Nikalichukua mimi.
I took that word with me.
Nyumba imejaa manyonge.
The house is full of, in fact, the children born so lean.
Tukizaa watoto wamekonda tayari. Kwa vita hivyo na mieleka hiyo ya nyumbani, tulipoteza watoto wanne.
By those fights at home, we lost 4 children.
Wazuri wazuri kabisa.
Very good children.
Kwa uchungu mwingi wa rohoni.
Because of a lot of bitterness in her and the curse of death on my doorstep for hating my father.
Na laana ya mauti ilikuwa katika mlango wangu. Kwa kuchukia babangu na mama. Kachanganyana na chuki za kutopatana nyumbani.
It mixed with the hatred not agreeing at home.
Siku moja nilifundisha baba na mama, ninyi hampendani kwa nini?
One day I taught my parents, you don't love each other here.
We baba, vita ni vya nini kila siku?
You, father, why are you fighting here every day?
Ukiwa na pesa mama ajue.
If you have money, our mama here to know that you have money.
Mama nao ukiwa na hela baba ajue.
Mama too, when you have money, our father too know.
Maana vita vyao ilikuwa ni akiba zao hizi.
Because they used to fight because of the savings at home.
Nikawafundisha.
I taught them.
Wacha mimi nioe.
Then I go to marriage.
Wewe ufundisha yeye mwingine, umejifundisha mwenyewe.
You teaching others, did you teach yourself?
Laana ilikuja hapo nyumbani.
A curse came to my home.
Yai linafundisha kuku.
You know, an egg is teaching a chicken.
Yai linafundisha kuku.
An egg is teaching a hen.
Mimi yai linafundisha kuku, aliyenizaa namfundisha.
An egg teaching the hen.
Ndio wengi mwasumbuka, maana mliinuka watoto wa kwanza.
That's why many are suffering, because you were preceded and brought forth.
Ulivaa cheo cha mtoto wa kwanza,
You had that rank as a firstborn child.
ndio hata kesho wa kwanza.
Now, even tomorrow, you're still the first one.
Wa kwanza kukosa mema
You're first one to lack good things
na kukosa baraka.
and lacking blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba akasema, unasikia huyo mwana?
My father said, do you listen to a boy here?
Baba akamwambia mama, unasikia huyo?
My father told my mother, do you hear this boy?
Nilipoonya hivyo, we mama ukiwa na akiba ni baba ajue hivi vita vyenu, kwa sababu hamko wazi kila mmoja.
When I warned them that way, Mama, when you have a saving, my father to know here. You fight because you're not open to each other here.
Na baba nawe, baba akamwambia mama, unasikia mwana anavyosema?
And father too, when you have money. My father told my mother, do you hear a boy talking here?
Mama hata alinyama, hata kuangalia kwanza.
My father just quiet. My mother was quiet, didn't look at me.
Maana aliwaza matambara haya anaonya sisi.
Because she thought, now what?
Huyu
Who is this guy?
mayai.
An egg here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nje nioe.
Then I go to marriage.
Wiki moja ilikuwa kama tumeishi miezi mitano.
Only 1 week was like we've lived for 5 years.
Kila mmoja anaweza kuondoka aende kwao.
Everyone was living to part the marriage.
Wiki moja mimi tumeoana, tuliozwa na Jumamosi, Jumatatu tukaenda Kapecha kanisani, Jumapili kweli, Jumatatu tunabeba masanduku yetu kutoka pale kwetu mlipokuja juzi pale, na kulikuwa hakuna pikipiki siku hizo.
For only 1 week, we were solemnized on Saturday. Monday went to Kapecha Church. Then Sunday, then Monday we were packing. From our home where we came the other day, we didn't have motorbike those time.
Kila mmoja amechoka tayari na mwenzake siku mbili tu.
Everybody was fed up with the marriage.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Mariakani, kila mmoja amechoka na mwenzake.
That is Saturday, Sunday. Monday coming back to Mariakani, we were tired with each other.
Humu Makongeni tunateremka Charaiani, Makongeni mle tunateremka barabara ya lami.
In Makongeni, going to the tarmac road, my wife feels like throwing away the bag.
Dada anasikia kutupa sanduku. Mimi nami nasikia kutupa hilo langu.
I was also feeling like throwing away my bag.
Laana ni mbaya nini?
A curse is very bad.
Na maisha yakaanza hivyo basi.
And the life started that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu wao baba missionary na mama mwanzilishi.
But God of a founder, father missionary, and a founder mother.
Leo mimi naitwa babu.
Today I'm called a grandfather.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu huyu tumfanyeje?
What should we do to this God?
Na nyumba hiyo tuifanyeje?
And what should we do to this house?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
tumalize na Yohana 15:13.
We finish up with John. John 15:13.
Mwambie Bwana Yesu jioni ya leo, Baba nijalie pendo.
Tell the Lord Jesus this evening, Father, enable me the love.
Amri yako ya kwanza ikae ndani mwangu, hata ninakutenda dhambi nyumbani mwangu, kazini mwangu, maana nimenyang'anywa pendo, nimejaa uchungu na manunguniko na uadui kwa jirani, kazini, biasharani, sitendi haki, maana mimi ni mtu wa kuchukizwa, Mungu, sina upendo.
Your commandment to abide in me. I'm committing sin against you in my home, in my place of work, because I've been denied the love. I'm full of bitterness and murmuring and enmity to my neighbor, my place of work, in my business. I don't do righteousness because I'm one who is offended. I don't have the love in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo huamini yote, pendo huvumilia, pendo halina hesabu mabaya.
Love believes in all. Love is patient. Love doesn't count evil.
Chungu wote na ghadhabu na manunguniko asiwe kwenu, lakini kila mmoja atafute la kumfaa jirani yake.
All bitterness and wrath, murmuring not to be seen in you. But everybody to seek what to benefit his neighbor.
Kila mmoja, ikasema chuo, awe na maneno ya kumfaa jirani yake.
Everybody, the Bible says, to have the words to edify the neighbor.
Hilo ni pendo hilo.
That is out of love.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali penye kupendana, kama anavyosema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji.
Where people love one another, as he says, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but the good to edify the needy.
Mkeo ni muhitaji na mumeo ni muhitaji, mfanyakazi wako ni muhitaji, maid wako nyumbani ni muhitaji.
Your wife is a needy person too. Your husband is needy too. Your servant is a needy person too. Your maid and servant is needy person too.
Kweli ni mfanyakazi kweli, lakini naye anataka kutambulikana, heshima, si kutukanwa kila saa.
She's a servant, fine, but she ought to be honored too. Not being insulted every time.
Ni mwanadamu na yeye.
She's human too.
Hata mfanyakazi wako wa shambani ni mwanadamu, anataka heshima, anataka na yeye angaa ajue nimefanya kazi, si kwa sababu unamlipa mrarue kila siku.
Even your gardener is human being. He wants to know I've done something good here. Not paying him and tearing him down every day.
Hata mahali pa kupewa hongera unamwambia ni kazi gani.
At least telling him, thank you, you've done a good job here.
Wa dunia wanafanya hivyo, lakini watu wa Mungu wanajua asante.
The world does so. The men of God, they know saying thank you.
Lakini wewe mtu wa kurarua kila saa huna pendo.
But you are tearing and destroying every time.
Anasemaje pale Waefeso?
What does it say in Ephesians?
Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo la kumfaa muhitaji.
Evil communication not to proceed out of your mouth, but what to benefit the needy person to.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini usipokuwa na pendo, utaona unaweza kunena lolote lile, hujali limekwaza jirani, hujali limejenga kitu, umekosa ni pendo.
But if you don't have the love in you, you can speak anything whatsoever. You don't care you've offended your neighbor. You don't care you've edified anybody. What you're lacking is love.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Msome polepole hapo.
Read slowly.
Leo Waefeso 4:29 hiyo mpaka huko chini.
Ephesians 4:29 down there.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, liwape neema wanaosikia, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ninyi mlipewa muhuri kwayo.
Any evil corrupt communication not to proceed out of your mouth, but the good to edify the needy, to give you grace, those who hear. And don't grieve the Holy Spirit of God which you are sealed unto.
Chungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila aina ya ubaya.
All bitterness, wrath, and anger, clamor, evil speaking, to leave you, together with all kind of malice.
Tena muwe wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama Mungu katika Kristo Yesu alivyowasamehe ninyi.
Again, be tender-hearted, with mercy, forgiving one another, as God in Christ Jesus has forgiven you.
Tuko hapa maana tulisamehewa na Bwana.
We are here because you are forgiven already.
Alijitoa nafsi yake, akaacha enzi,
He gave his own life and forsook the throne
akawekwa msalabani, kamwaga damu.
and crucified and shed the blood.
Mbona wahuzunisha jirani yako?
Why are you grieving your neighbor?
Mbona wahuzunisha mkeo?
Why are you grieving your wife?
Mbona wahuzunisha mumeo?
Why are you grieving your husband?
Wakati wewe hukuhuzunishwa.
At a time you are not grieved.
Yesu alikufilia msalabani, mbona umekosa pendo?
Jesus died for you on the cross. Why are you lacking the love here?
Haleluya!
Hallelujah.
Kivipi?
Why?
Kitu umekosa ni pendo.
What you are most lacking is love.
Shetani ametia chuki.
The devil has brought hatred.
Ndio utaona tukiombeana mambo na majukumu haifanyi.
That's why when we pray for each other, nothing happens.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
15 Yohana tusomee.
John 15,
Hata anza 12.
start from verse 12.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Basi.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends.
Ye are my friends if ye do whatsoever I command you.
Nilienda kanisa moja pande hizi, kakuta wandugu walio werevu, werevu wa kila kazi ya kila aina,
I went to one church on this side. I found very wise brethren, very wise and skilled in work.
biashara,
A business,
elimu za mahoteli za kazi kubwa kubwa.
having mega hotels.
Nikawakuta wamekuwa ni watu, hiyo hekima yote imewaondokea.
I found them behaving like the wisdom has gone away from them.
Ni nini?
What is happening here?
Watu werevu waliokuwa na baraka nyingi na kufanikiwa kwingi.
Very skillful who are rich with a lot of prosperity in the times. Really.
Kumbe walifika mahali wakachukizwa.
Yet they go to a point and be offended.
Kuna ndugu kanisa hiyo pande hii alikuwa mtu mwenye kupenda watu sana
There's a brother in that church this side. He was one who really loved people so much.
na upendo mwingi sana,
And a lot of love with him.
na alikuwa akisaidia missionary kazi ya Injili wakati ana nafasi hii.
And he used to help missionary working in the gospel at a time he had that chance to serve.
Akawa ni mtu mwenye upendo mwingi, lakini siku moja
He was one with a lot of love. But one day,
akajikwaa mahali kwa jambo fulani,
he slipped off in some areas.
akaambiwa simama kidogo.
He was told, you stop for a time.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aliyesema hivi ni kiongozi wako, si kwa sababu anamchukia huyo ndugu, anampenda.
And whoever said so is the leader. Not because he hated him. He loved him.
Amen.
Amen.
Basi baada ya kuuliza ni nini,
So, after asking what is happening,
maendeleo yameenda wapi,
where is the progress anyway?
ndugu huyo alipokuwa amejikwaa mahali na hakuna mtu
When that brother had stumbled and there's nobody
ambaye atasema ni kweli kosa lile,
that will say yes to this mistake,
maana mtu anaungama kwa Mungu.
because one will confess to God.
Na ndugu akawa akizunguka katikati ya wandugu na wadada, wajua hayo ni maonevu, ni watu wamenitilia fitina, wanaona wivu, kazi yangu ni nzuri, wamenitilia fitina wandugu na wadada, ndio maana hata nimeambiwa nikae.
And a brother used to move amongst brethren. You know that is oppression and people are not thinking good upon me. They are envious, my work is good here. They are mocking me, brethren around. That's why I've been told to stop this work.
Haleluya.
Hallelujah.
Wandugu kanisa hiyo wakasema, oh, wamemwonea wivu, wakakosa pendo hao.
Brethren in that church, they said, okay, so they are mocking him. They lack the love.
Wakaona ndugu huyu kuonywa ni kwamba amechukizwa, hapendwi.
They saw this brother warned that he's not loved.
Usijue ya kwamba onyo ni pendo.
Not knowing a warning is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo missionary hapendi ndugu huyo.
Does it mean missionary didn't love that brother?
Wandugu walikuwa na utajiri mwingi na kufanikiwa kwingi biasharani na kazi zao, ujuzi mwingi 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 sana, wana maworkshop.
Brethren who were so rich, a lot of prosperity on the roads, in their works, a lot of skills. They had workshops.
Wakasema, oh, wamemwonea wivu huyo ndugu, hata ndo ameambiwa akae, atakula, atakula, atavaa, tena watamuona akienda mbele.
They said, so they are mocking him. This brother here, he has been stopped from working. He will eat, he will eat, dress, and they'll see him moving forward.
Wasijue
Not knowing,
aliyemwambia akae ni nani.
whoever told him to sit down, who is he?
Je, alimwambia kwa sababu anamchukia?
Does it mean he hated him to tell him sit down?
Maana anampenda asiende jehanamu.
Because he loved him, at least to inherit the kingdom.
Haleluya. Sasa hawakujua wanateta na Mungu na kiongozi, hawakujua.
Hallelujah. Now they didn't know. They were fighting God and the leader. They didn't know.
Hata leo ndugu wao
Even today, those brethren,
wanashangaa maendeleo yalienda wapi, mpaka watakapotengeneza neno hili.
they are surprised. No progress anymore. It's until they amend this matter here.
Wako pande hizi,
They come from these sides.
wasijua ya kwamba hivyo wanateta na Roho Mtakatifu, maana alieonya huyu ndugu ni Roho wa Mungu.
Not knowing that. That way they are fighting the Holy Spirit, because it's the Spirit that warned this brother here.
Sasa wakasema kula atakula, kuvaa atavaa, tena watamuona akienda mbele.
So they said he'll eat, he will dress. Again, they'll see him propelled.
Hata leo ukienda huko
Even today when you go those sides,
kanisa hiyo hakuna mema.
that church, nothing good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule ujuzi wote wa kazi zote ulipotea.
All the skills has gone away.
Haleluya.
Hallelujah. They were offended by a warning.
Walichukizwa na neno onyo, wasijue hivyo walikuwa wanateta na kiongozi wakisema na chuki.
Not knowing so, they were fighting the leader, saying it's hatred.
Haleluya. Na ni Roho wa Mungu alikuwa anataka huyu ndugu aokoke.
Hallelujah. And it's the Spirit of God that wanted this brother to be saved.
Ndugu baadaye alitubu na akaokoka yeye.
A brother repented later, and he was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikosa pendo.
They lack the love.
Pendo huamini yote.
Love believes in both.
Pendo huamini yote.
Love believes in all.
Kuna kurudiwa, kuna kuonywa.
There's being reproved.
Pendo.
There's being warned out of love.
Ndugu wale, mimi huwaza nikasema,
I normally think of those brethren and say, should God enable them the understanding that they were offended by the Spirit of God?
Mungu akawajalia ufahamu kwamba walichukizwa na Roho wa Mungu. Maonyo yanaokoa, mafundisho yanaokoa, na ni Roho wa Mungu.
Warning save, teaching save. It is the Spirit of God.
Si kwamba alikuwa ndugu yule amekataliwa, ni upendo.
It doesn't mean that brother was rejected. That was love.
Kuonyana ni pendo.
Warning each other is love.
Wasijue walikuwa wanachukizwa na Mungu.
Not knowing they were offended by God himself.
Ukoma uliingia kanisa hili, ukoma wa kufilisika, ujuzi wote ulipotea.
Leprosy came to the church. Leprosy of bankruptcy. All the skills went away.
Amen.
Amen.
Mungu awape kurudi na watafufuka na kubarikiwa, maana Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
May God give them to end forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Yesu akasema hakuna mwenye upendo mwingi kuliko huu wa mtu Pendo linakujitoa.
Jesus said, there's no one with this kind of love. Love devotes itself.
Pendo linakujitoa.
Love devotes itself.
Uko tayari yeye achelewe maendeleo, lakini afae jirani.
You are ready to be led to progress, but to benefit your neighbor, love, it gives out itself.
Pendo linakujitoa. Linatafuta hili najibu, je, litajenga ndugu?
It evaluates what you talk out.
Upendo haumagi kila neno.
Love doesn't speak everywhere.
Upendo hata ukasikia unajibu jambo, unapima jibu langu, je, litajenga ndugu?
Love. If you feel like answering something to somebody, you weigh your answer. Will it truly edify?
Ndio yeye ametamka yale, lakini vile mimi ninachotaka kumjibu, je, litamjenga yeye?
He has uttered this truly, but how I want to respond back to him, will it edify him?
Nakubali wewe kuwa mjinga.
You accept to be foolish.
Pendo halilipizi mabaya.
Love doesn't pay back evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio muwe humu mnaweza kushiriki dhambi.
That's why be here. You can partake in sin.
Ukiona ndugu dada ameonywa humu, usishiriki dhambi hata akaja kwako mazee.
When you see a brother or sister warned, don't partake in sin. Even if he comes to you, no man, now there's no love around.
Siku hizi watu hawapendani. Mimi ile ni fitina.
This discord, he wants you to partake in sin.
Anataka ushiriki dhambi yake. Mwambie ndugu, Biblia inasema ujaposingiziwa kuwa utenda mabaya, chunguza dhamiri yako.
Tell him, brother, the Bible says, whenever you're slandered to work evil, check on your conscience.
Yaweza kuwa kweli hujafanya, lakini inanenwa hii roho yako hii.
Maybe you've not done it truly, but your soul is spoken out.
Pengine kule kutenda hiyo dhambi kuko hapa ndani.
Maybe the sin is in you.
Pengine hiyo zinaa iko hapa ndani.
Maybe the adult is in you.
Pengine huo wizi uko hapa ndani.
Maybe the theft is in you.
Lakini imenenwa kama ambayo umefanya.
But it has been spoken like you've done it right now.
Lengo mtu wa rohoni anachunguza roho yake.
That means one spiritual will check on his spirit.
Hata wandugu wainue maneno kama mimi nimeiba, kama mimi nimefanya dhambi na sijafanya.
Even if brethren is faith that have stolen, that have committed sin and have not committed sin here.
Mtu wa rohoni anachunguza roho yake, hana haraka.
One spiritual will check on his spirituality. He doesn't make haste.
Yaweza kuwa ni punda wanaongea, Balaamu uokoke.
Maybe the oxen is talking, Balaam to be saved.
Muwe na maarifa sana.
Have the prudence with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo yote inafanya kazi na pendo.
And all that works out of love.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, ni asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Wewe ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu zina wewe Jehova. Hukutuita tuangamie, hukuita yule ndugu na yule dada aliye hapa aliye nje aangamie. Kristo Yesu ulikuja kuokoa watu wako warithi mema chini ya jua, tena ufalme wa mbinguni. Unaona shetani amenyang'anya watu wako pendo lile la kwanza la kusameheana, la kujali kila mmoja analojibu kwa mkewe, kwa mumewe, kwa ndugu, kwa jirani, kwa mfanyakazi wake, kwa bosi wake. Anajibu kila limjialo, maana kitu amekosa ni pendo. Jalia watu wako Baba, jamii uliotuchagua turithi mema chini ya jua, kupendana. Mjalie kila mmoja anayekujia pendo ndani yake, maana pendo ndilo utimilifu wa sheria yote. Kule kusema usizini, usiibe, usiue, umejumlisha yote katika pendo. Kila mmoja awe na deni kwa jirani yake, kwa mkewe, kwa ndugu, kwa dada mwenzake. Pendo, kamuumbie kila mmoja pendo la Mungu likae ndani mwake, maana tukipendana wewe unaweka kiti katikati yetu. Asante Bwana kutimiza, asante Baba kutujalia na kuturegeshea na kuumba roho yenye pendo ndani. Pendo la Mungu liumbike ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje. Asante kutenda, kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Hebu ndugu mpendwa, Tamani moyoni mwako uumbike hivyo, uumbike hivyo, uumbike hivyo.
Beloved, Desire in your own heart to be created that way, and be created that way, and be created that way.
Manunguniko ulionayo, malaumu ulionayo, hukuona uzima na baraka ukiwa na manunguniko hayo na chuki hizo.
Murmuring you have, the blaming you have, you didn't see wellness with those murmurings and the hatred you have.
Ulikuwa wapenda, hata umeonywa wapenda, hata umekemewa wapenda.
You used to love. You've been warned, you used to love. And ridiculed, you used to love.
Anayekukemea uliona ni kukupenda.
When rebuking you felt he loved you.
Leo ukiona wachukizwa ni kwa sababu umenyang'anywa pendo.
Today when you're offended, it's because you've been denied the love.
Mwambie Bwana, nirejeshe pendo la Mungu, niumbie pendo la Mungu.
Tell the Lord, restore your love in me. Create in me the love of God.
Kristo Yesu, niumbie ule upendo ulio amri yako ya kwanza, upendo ambao ndio amri yako mpya, uipe ndani mwako, ndani mwangu, ili nisikutende dhambi.
Christ, create in me the love that is your first love. The love which is your new commandment to abide in me, lest I commit sin against you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
We pray to our God.
Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Yesu Kristo ni Bwana wote. Mungu wa Mungu, tupendane. Pendo inayo amri yako mpya uliyowachia Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Sema ndio kwa utakatifu au kusema hapana kwa dhambi. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Sema ndio kwa utakatifu au kusema hapana kwa dhambi. Pendo peke yake Bwana Yesu, ponye watu wako kila kuingia ndani yao, kila msikilizo unapoingia ndani ya ndugu yule, samehe, ponya watu wako, ponya watu wako unapoingia ndani yao. Maana apendaye anasamehe, apendaye anaamuru Bwana Yesu ndiye Bwana kila msikilizo unapoingia ndani ya ndani ya wengine, ndani ya ndugu yule, ndani ya dada yule, ponya Baba, kaumbe pendo ndani ya maana pendo la Mungu. Ulisema upendaye Ni angapi Mungu wao. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kusamehe na kuponya watu wako. Nashukuru Baba, ni asante tena. Shukuru Mungu wetu, asante Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Basi hatukuitwa kupotea.
That is, we were never called to perdition.
Kila mahali shetani atuchallenge to, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Where the devil challenges us, we throw him down.
Amen.
Amen.
Tuliitwa kwenda mbinguni na kurithi baraka za duniani hapa.
We are called to go to heaven and inheriting the blessings of this world.
Mema yote ni yetu. Mema ya duniani ni yetu.
The good of the land is ours.
Na kila mahali shetani amenasa sisi tunakombolewa na damu ya Yesu.
Where the devil challenges us, we are redeemed by the blood of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah. Be here.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa
We close our eyes.
Baba wa mbinguni, Moriba, ni pendo la namna gani Bwana kutupenda jioni ya leo, kutuletea ujumbe ukimtumia mtumishi wako.
maombi.
Baba, tunakushukuru maana umetuona Bwana, ulitupenda tangu mwanzo, ukamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya maisha yetu na kutusimamishia missionary mbele yetu, kumpa injili na ufunuo juu ya maisha yetu Bwana. Ndiyo maana leo hivi tumesimama na tuko vile tulivyo, lakini yule mwibaji ameiba pendo letu Bwana, hatupendi tena mahala Mungu wetu tulipopona nyumba ya missionary Bwana, tumegeuka hatuipendi Bwana, tunajipenda nafsi zetu. Tusamehe Bwana Yesu, tusamehe mwana wa Mungu, Mungu wa mwanzilishi, tusamehe walio mbali na walio karibu Bwana, wasamehe kupitia ujumbe huu kwa njia ya mtandao, Kenya, Uganda, Tanzania, nchi za nje. Bwana, pendo lako ligeuke Bwana, liangalie edikota ili tuweze kuona uso wako. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa ujumbe huu na ufunuo huu ambao umempa mtumishi wako, ili Bwana tuweze kufaulu katika maisha yetu. Bwana, tusamehe jioni hii ya leo, angalia mahala umetoka, uzidishe zaidi kwa ajili ya maisha yetu. Nyumba ya missionary Bwana Mungu wa mwanzilishi, ukaikumbuke mchana na usiku, maana hapo ndio tunapata mema yetu. Mungu wa mwanzilishi, tuokoe Bwana, okoa mkubwa kwa mdogo, wazee wetu wa kanisa, wahubiri kila mahala uendako, ujumbe huu wa upendo ukae juu ya washirika ili tuweze kufanikiwa. Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda na kutimiza siku huwa leo, wale wanaporudi manyumbani, Mungu kwa pamoja nao na nyumba ya mwanzilishi Bwana ukaifinike usiku wote. Asante kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante.
Asante Bwana. Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.